Ni nani anayeweza kujua moyo?
Ndio maana tuko tena mbele zako Bwana, tukikuomba wewe Yesu, tujuae kuchunguza yale ya sirini, ujuae kuchunguza mioyo yetu Bwana, ukatufundishe tena zaidi, maana ni wewe Mungu unajua nini ambacho kinaendelea maishani mwetu.
Lakini wewe Bwana ndiye unaijua mioyo yetu. Wewe ndiye unachunguza mioyo yetu. Sema ya kwamba moyo unaweza kutudanganya, lakini ndio ambaye unaweza kuchunguza, unaweza kupima viuno Bwana.
Ndio maana tukuhitaji Bwana zaidi wewe, tukuhitaji Yesu zaidi, Roho Mtakatifu, uendelee Bwana kuwa pamoja nasi e Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tunaomba tena asubuhi ya leo ukachunguze mioyo yetu. Yaliyo kama njia inaleta majuto ndani yetu. Mawazo ya mioyo yetu Bwana yakapate kibali mbele zako. Maneno ya vinywa vyetu Bwana yakapate kibali mbele zako.
Leposhadabasi kaladabasete yeposadabayekerelebabasadabaya yeposheketerimandelebabataya yeposidabashekerere katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Uweza wako Bwana ukasimame katikati yetu. Tazama mioyo yetu Bwana, tuko tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho kimetoka kwako, kwa ajili ya kupokea kile ambacho kimetoka kwako Bwana. Wewe ukawaambia wanafunzi wa kwamba maneno niwaambia ni roho tena ni uzima.
Eparadabasianamaya yeposherebesatayadabaya yeposiketerimandelebabasa yeposheketerimamashetere yeposatayadabo yeparadabasianama yeposhekerele babasiana rikatayana posataya yeposhekerele mamasadaba yeposiketeri babasa rikosadadadadada yeposherebesa rikoshadabasiadaba.
Tuko tayari kupokea huo uzima ndani ya mioyo yetu. Ezekieli akasema ya kwamba Bwana alipokuwa akisema nami roho ikaniingia. Tunahitaji Bwana kupokea tena asubuhi ya leo. Tunahitaji Bwana kupokea tena asubuhi ya leo. Tunahitaji Bwana ukabadilishe fahamu zetu, ukabadilishe Bwana akili zetu. Neno lako linasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nasi Bwana tumeyataka maarifa, nasi Bwana tumeyataka maarifa.
Tunafungua Bwana fahamu zetu, tunafungua Bwana mawazo yetu.
Tusaidie Bwana.
E Mungu, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Yesu.
Adui asitumie udhaifu huo kwa ajili ya kutuweza, bali Bwana tukashinde kwa ajili ya ushuhuda ambao tutakuwa ndani yetu, tukashinde kwa ajili ya kile ambacho kitakuwepo ndani yetu.
Lekararabasa lekayana lebosataya yeposhekerele babasataya yeposiketerimandele
E Bwana, tusitoke patupu, bali neema yako ikawe pamoja na sisi, bali mamlaka yako yakawe pamoja na sisi.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, wengine tena neno lako Bwana ni uzima, wewe ni roho e Bwana, tunalihitaji tena zaidi Yesu, katika jina la Yesu, ikatufundishe tena, ikatufundishe tena Bwana.
Tunakataa kila roho zote, tunakataa roho za kuhamisha mawazo, tunakataa roho za kuhamisha nafsi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana zikasimame na malaika wako Bwana akatawala katikati yetu, kwa sababu ya neno lako, kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako ni chakula.
Lekosadaba, yeposheketelimasianama, shusha uwepo wako Bwana, shusha uwepo wako Yesu, shusha nguvu zako Bwana mahali hapa.
Yesu kasema ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali katikati ya kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako Bwana.
Lekasatayana majetere yekosatayadabare rikosadabaseketerere yeposiketerimanere yeposataya
Uhai wetu hautokani na chakula cha kawaida, uhai wetu hautokani na chakula cha kawaida, bali unatokana na neno lako, kwa sababu neno lako ni hai, kwa sababu neno lako lina nguvu, kwa sababu neno lako ndilo ambalo linatufanya kuwa safi.
shekerere masitayabo lekayadababasatayana yeposiketerimasiana yeposatayana mamashe. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Mungu wa amani, tunakuhitaji e Bwana, ukaingie tena maishani mwetu, ukaingie tena katika fahamu zetu, ukafungue Bwana maisha yetu tena, ukaone mwanga e Bwana, ukaone njia tena kupitia ibada ya leo, ukaone mpenyo tena Jehova.
Neno lako linasema uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Nasi Mungu tuko hapa kwa ajili ya neno lako. Tunahitaji Roho Mtakatifu ukatusaidia kuweza kuchakata. Roho Mtakatifu ukatusaidia kuweza kuelewa na maandiko. Ukasema ya kwamba walipokuwa wakimega mkate, walifunguliwa macho yao wakaelewa na maandiko.
Yekaradosa yekoradosa yekosanamaye yepositayanamanderima yeposhekelelebasiataya yeposheketerimandere yeposadabashekete yeposiketerimanderebabasataya yeposiketerimandere yeposadabaseterima yeposiketerimamashikere.
Nasi tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kupata ufahamu, kwa ajili ya kupata elimu, kwa ajili ya kupata maarifa. Ukasema kwa mapato yako yote tutavutia ufahamu. Nasi Mungu wa majeshi halijakuja Bwana kwa ajili ya bure, bali liko jambo kwa ajili ya maisha yetu, liko jambo ambalo linatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Tunaamini Bwana ya kwamba wewe unatujua zaidi, neno lako Bwana Roho Mtakatifu.
Nasi ndilo tunaloliamini ya kwamba wewe Mungu ambaye unaanzisha kazi mioyoni mwetu, ndiye ambaye Bwana unaenda kumaliza, ndiye ambaye Bwana unaenda kutimiliza.
Ndio maana Bwana tunakuja mbele zako tena mbele zako Yesu kwa shukrani tena, tukiamini Bwana uwepo wako uko mahali hapa Yesu, tukiamini Bwana nguvu zako ziko mahali hapa Jehova, na kila ambacho umepanga Jehova, siku ya leo itatimiza na mapenzi yako.
Libarikiwe jina lako Mungu wa majeshi. Utukufu wako Bwana ukashikwe mwenyewe, ukathibitike mwenyewe Bwana, ukathibitike mwenyewe Mungu wa majeshi, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Tunakuinua tena Yesu, kuinua tena Roho Mtakatifu.
Hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Roho Mtakatifu katusaidie, Roho Mtakatifu katuongoze.
Yekosadabashekete.
Nakushukuru kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa sababu
Fedha, na kwa sababu Mungu anazihitaji fedha, nilitamani tujifunze sana mapema kuhusu fedha, kwa sababu nilijua kinachotuchelewesha au kinachotufanya tunachelewa ni ufahamu wetu kuwa mchache kwenye eneo la fedha. Kwa hiyo niliamini kama tutapata ufahamu kwenye eneo la fedha mapema, tutakimbia haraka, kwa maana tutaenda mbali haraka na tutajifunza vizuri. Sasa wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo leo unapolipokea hili somo, yani lichukue kama somo la fedha. Inawezekana ushai kujifunza baadhi ya kanuni za fedha, tabia za fedha, namna fedha ilivyo, lakini naamini kwamba hichi pia kitakuwa na upekee wa utofauti kwako, kitakusaidia au kuna jambo ambalo utalipata kutokea kwenye somo hili hapa. Kwa hiyo kwenye hili somo la kwanza, kama unaandika, utaandika ufahamu wa kimungu kuhusu fedha, ufahamu ambao Mungu anataka uwe nao kuhusu fedha. Ndio tutaanza hapo, alafu tukimaliza hichi kipengele tutakuja somo la pili linasema kanuni za fedha. Tutakuwa na muda mchache leo wa kujifunza, kwa hiyo tutajitahidi pia kukimbia, lakini nitahakikisha kwamba mwendo wangu wewe binafsi unaelewa, yani kwenye huu mwendo ambao tunaenda nao wewe unapata kuelewa na kufahamu kwa undani. Andiko ambalo ninapenda kulifungulia nalo huwa ni hili la Mathayo 4:17. Nalipenda kwa sababu ya namna ambavyo lipo. Biblia inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Moja ya mambo ambayo ninayaona hapa, hii kauli ilisemwa hivi hivi na Yohana Mbatizaji. Yohana alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na tunaona Yesu amekuja anairudia. Na wakati anajaribu kuwatazamisha wanafunzi namna ya potential ya huo ufalme wa Mungu, anajaribu kuwatazamisha kwamba katika uzao wa wanawake hakuna mtu aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Maana yake katika hesabu ya manabii wote waliokuwako duniani, Yesu anamtambua Yohana kama mtu mkuu kuliko watu wote waliowahi kuwepo. Ila anasema katika new era, katika majira mapya ambayo yanakuja, anasema aliye mdogo katika huo ufalme ni mkubwa kuliko Yohana. Maana yake kukata kwa Yohana kurudi nyuma pamoja na Abraham ndani yake, mtu aliye mdogo leo katika ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko yule mtu wa kule. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka kutuonyesha au kututazamisha kwamba kwenye huu ufalme kuna kitu kipya, kuna kitu bora, kuna namna kubwa ambayo ipo. Sasa neno tubuni ambalo limetumika hapa kwa ndio ambayo linazaa neno toba, ambayo wengi leo hii ukimwambia mtu toba ni nini, anasema toba ni kuelezea maneno yako ya huzuni na kujuta kwa kile ulichokifanya. Lakini asili ya neno toba ni neno, maana yake ni neno geuka. Sawa? Kwa hii ni sawa anawaambia watu geukeni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wageuke kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye njia, mitazamo, mifumo, mawazo, maisha ya kwanza. Kwa sababu gani? Yale maisha, ile mifumo na zile njia za kwanza hazitaweza kuwaka kwenye ufalme. Tunaelewana? Maana yake ufahamu wa kwanza uliokuwa nao kuhusu fedha hauwezi ukawaka kwenye ufalme wa Mungu. Tunaelewana? Ndio maana anawaambia tubuni, kwa maana geukeni, geukeni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa maana huu utakapofika na utakapotokea, ufahamu mliokuwa nao mwanzo, maisha mliokuwa nayo mwanzo, mbinu mlizozitumia kwanza na namna ambazo mlizifanya hapo kwanza ili kupata fedha hazitawaka. Maana yake kwenye maeneo yote ya maisha Yesu alitaka watu wageuke. Sawa? Maana yake kuna mfumo wa kimungu wa kuwapa watu fedha na kuna mfumo wa dunia wa kufanikisha watu wake. Sawa? Kwa Mungu ana mfumo wa kufanikisha watu wake, Shetani pia ana mfumo wa kufanikisha watu wake. Ndio maana unaona once in a Bible, Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia mimi nitakupa. Maana yake anajaribu kumconvince Yesu aingie, afiti kwenye mfumo wake ili ampe. Sawa? Maana yake uko mfumo wa shetani kuwapa watu vitu na uko mfumo wa Mungu kuwapa watu vitu. Sasa Yesu anachokisema, anasema geukeni, geukeni, kwa maana acheni zile njia za kwanza. Ndio maana nawaambiaga watu toba rahisi zaidi kufanya ni kuacha. Sawa? Yaani leo Kuna dhambi unaifanya, yani yale maneno sijui kulia, mjua walokole tuna doctrine za kizamani kwamba baada ya kufanya ile dhambi nilifunga nikaomba siku tatu ninalia mbele za Mungu alisamehe. Alafu baada ya siku tatu, wiki mbili mbele akaifanya tena. Huyu mtu hajatubu, hajageuka. Kugeuka manake hata asingesema, hata asingelia, hata asingefunga, ila kuacha tu ni tayari toba imeanza. Maana toba inapata maana tu unapoacha kile ulichokuwa unakifanya. Toba inapata maana. Lakini kama utaendelea kukifanya, hata kama ungeongea maneno 300,000 haina maana. Kwa anachokisema Yesu hapa ni kugeuka, sawa? Sio kusema kwamba ninaamini mfumo wa Mungu, ninajua Mungu anaweza kunifanikisha. Anataka upate badiliko, geuko la jumla la maisha la kutazama mambo katika mfumo huu wa mbinguni. Ndio maana somo linasema mtazamo wa fedha wa kimungu, mtazamo wa kimungu wa fedha. Maana yake lazima tujifunze ufalme wa Mungu. Fedha unaionaje? Unaitazamaje? Na hapo sasa tutatokea kile kitabu cha Mathayo sura ya 25. Tutakaa sana hapo, maana katika mifano yote ya kwenye Biblia naamini huo ndio mfano ambao fedha imezungumzwa kwa uwazi sana sana, japo ndio mfano pekee ambao pia watu wameumisplace na maana zao, na wengi wameukimbizia huu mfumo, yani huu mfano katika talanta, katika vipawa, katika kalama, kwamba ukipewa kuhubiri inabidi uhubiri, uzalishe watu waje kwa Yesu. Alafu hawajui ilikuwa inazungumzia issue ya hela kabisa. Yaani hizi ni hela. Yaani hapa tunazungumzia hela kabisa, yani hela hizi, sawa? Haya mambo ya talanta kuja baadaye, vipawa vitakuja, lakini kilichotumika hapa ni talanta ambayo hii talanta imetajwa, yaani hii ni fedha, sawa? Ndio maana alipokuja kuambia nimewachia talanta 5, umehubiria watu wangapi? Aliuliza habari za kuhubiri hapo? Aliuliza nini? Talanta. Kuna andiko moja linasema fanyeni biashara hata nitakapokuja. Mshalisoma? Mimi ile andiko nilivyolikutaga, yani I was like tufanye biashara mpaka atakapotukuta. Yaani maana yake hata kazi za ufalme ni biashara. Sawa, hii ni biashara ya Mungu, hii ni business ya Mungu. Kwa hiyo anasema ifanyeni mpaka nitakapokuja. Maana yake tunategemea ndani yake kwa kuna mabadilishano ya fedha, mabadilishano ya bidhaa, tunategemea ndani ya ufalme. Kwa nini anasema watu wafanye? Sasa huu mfano kama mtu na Biblia ufungue, tutaenda nao. Mimi nitatumia hii Biblia yangu hapa na Biblia pia hapa. Nitaitumia hii. Twende tu pamoja. Humo ndani yake tutakuwa tunaona tabia za fedha, humo humo tunasoma mtazamo wa kimungu wa fedha. Kwa hiyo nitavichanganya. Kikitokea kitu nikakwambia hii ni tabia ya fedha, ichukue kama tabia. Kikitokea kitu kikatokea kwamba huu ni mtazamo wa kimungu kuhusu fedha, nitakwambia sasa huu ni ufahamu ambao Mungu anataka uwe nao kuhusu fedha. Mathayo 25. Mimi niliwahi kufanya tafiti nikagundua kuanzia Mathayo sura ya 20, kuanzia 20 mpaka mwisho, mifano yote Yesu aliyotoa pale iko very tricky. Very tricky. Yaani ile ndo ufalme wa Mungu pale. Yaani kama unataka kuelewa kuhusu ufalme wa Mungu sana, anzia Mathayo 20 kwenda mbele. Ni mambo ya ufalme wa Mungu tu yanazungumzwa, na pale ndo ufalme wa Mungu unawekwa. Kwa kama tunatafuta mtazamo wa kimungu kuhusu ufalme, kaanzia Mathayo 20 pale. Ndio Yesu amejaribu kumwaga siri nyingi sana za ufalme. Kwa hapa ni eneo lingine ambalo Yesu anatutazamisha kwamba ufalme wa Mungu kuna namna unafanana. Na anasema tuanzie 14 sasa tuone kuna huyu bwana ambaye Biblia inasema maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Maana anasema aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Huo tu mstari wenyewe tayari una maana kubwa katika ufahamu wako juu ya fedha. Sawa eh? Hapa tayari tunaona kuna makundi mawili ya watu. Sawa eh? Kwamba kuna bwana mmoja yeye alitaka kusafiri akawaita watumwa wake. Sawa? Maana yake hawa watu wawili tofauti yao au kilichowatofautisha utagundua ni fedha. Sijui unaelewa? Yaani tofauti ya mtu mmoja anataka kusafiri na watumwa, tofauti yao ni fedha. Kwa hiyo kuna katabia kanaonekana hapa ambako haka yani ni very spiritual, kwamba fedha ina tabia ya kumweka mmoja juu na mwingine chini. Ina hiyo tabia. Ndio maana mwenye fedha nyingi automatically anakuwa juu kuliko mwenye fedha kidogo. Sawa eh?
Mtu mmoja akataka anatufundisha akasema hawa wote ni watu ila kuna tofauti, sawa? Akasema hapa utagundua kuna mtu afu kuna mtumwa. Ni sawa? Yaani huyu wa pili naye ni mtu ila ameongezewa mwa. Sasa hii mwa ni hana hela, sawa? Naye ni mtu. Umeona tofauti? Iko hapa, yaani very clear kwenye Biblia inakuonyesha kwa nini mtu mmoja atake kusafiri aite watu. Sawa, kwa sababu wale wanamwa kwa kawaida watumwa. Kwa wakaitwa. Sawa? Anataka kusafiri. Maana yake yeye anacho zaidi ya watu wengine. Maana yake lazima huyu mtu awe na nguvu ya kuwapatia. Najaribu tu kuonyesha. Lakini ukitokea hapa anasema akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2, mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Sasa kitu ambacho kina ufahamu mkubwa hapa, wakati ile andiko linaisha anasema aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Sawa? Mali za nani? Za kwake, si ndio? Lakini aliziweka kwa hawa watu ambao wana mwa mwishoni, si ndio? Hawa watu ndio. Kwa maana ni mtu ila wewe ndio ukaitwa. Ila inasema mali zake. Si umeelewa? Ni ufahamu wa kwanza ambao unatakiwa tujue kwamba fedha ni ya Mungu. Sawa? Fedha ni ya Mungu. Fedha haijawahi kuwa ya mtu mwa. Sisi watumwa wa Kristo. Au kuna mtu hapa amegoma yeye sio mtumwa wa Kristo. Kwa fedha haijawahi kuwa ya mtu mwenye mwa, ila ni ya yule mtu. Sawa? Sasa fedha zote ni za Bwana. Ufahamu wa kwanza kabisa ambao naambia watu, yaani huo ni ufahamu ambao kwenye ufalme wa Mungu ndio tunaenda nao. Kabla ya ufalme wa Mungu tunajua sisi fedha ni za kwetu, tumezitafuta kwa nguvu zetu, tunazila. Ila tukiwa kwenye ufalme wa Mungu, kama tunahitaji kuona tunafanikiwa, tunatakiwa kujua kwamba hizi fedha sio za kwetu, hizi fedha ni za Bwana. Maana yake ikitokea tunazo, tumezishika kama tu kumtunzia, anategemea tufanye nazo biashara, sawa, afu tumrudishie, ila sio zetu. Ndio maana nawaambiaga watu, kama ungekuja ukawakuta wale watumwa, watu ambao wana zile talanta, mwenye tano yuko anapiga biashara, ungeweza kusema bwana Given Mungu amemuona anafanya mabiashara, si ndio? Na Given kuna muda angeweza kufikiri ile hela ni yake. Ila ukweli ni kwamba ufahamu mmoja walikuwa nao jamaa wote watatu. Wote watatu walikuwa wanajua zile fedha sio zao. Mimi kitu ambacho nawapenda ni lazima mambo ya ufalme wa Mungu ndio yako hivi. Hawa walikuwa wanatofautiana elimu ya kifedha, ila ufahamu kwamba fedha sio zao wote walikuwa nao. Na ndio maana hata yule ambaye hakudhalisha bado hakutumia, alienda akaitunza kwa sababu anajua si ya kwake. Ni ufahamu mkubwa ambao tukiwa nao utatubadilishia mambo mengi sana kwenye ufahamu wetu. Na mimi naambia watu, ufahamu wangu ulianza kubadilika siku nilivyo prove kwamba fedha ni ya Bwana, sio ya kwangu. Sawa? Maana yake mimi ni mtumwa ambaye nimeitwa, nimepewa talanta kadhaa. Sawa? Talanta hizo sasa wengi wanakimbiliaga tu vipawa, si ndio? Na fedha pia nimepewa. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu sikuzaliwa na fedha, sikuja duniani na fedha, nimezikuta. Kwa Mungu, kwa maarifa yake, kwa akili zake, kwa nguvu zake, amenipa hiyo fedha. Simuelewe. Kwa kama amenipa mimi fedha, amenipa kuishika, nimemtunzia kwa muda fulani. Ni sawa? Ndio hapo sasa kuna andiko linatumikaga, japo ukiliprove of course liko wrong, kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ndio andiko linalotumikaga, si ndio? Kibla yake sasa silver and gold, yani ni madini, si umeelewa? Ni madini, sio fedha kama fedha. Lakini sasa bado fedha sisi tunaamini ya Bwana. Tuna prove vipi hapa? Si umeelewa? Mimi niliendaga sehemu nikajifunza kile evolution of money. So unasema evolution of man, mwanadamu. Sasa evolution of man, yani pesa ilitokea wapi? Sawa. Ndio nikaja kugundua pesa ni kitu ambacho kilikuja baadaye sana. Lakini mabadilishano ya bidhaa yalianza zamani. Biashara ilikuwepo hata kabla ya fedha. Watu walianza kufanya kitu kinaitwa barter trade, mnabadilishana bidhaa. Unampa mazao anakupa jembe, si ndio? Unampa hichi anakupa hichi. Kwa huo wakati wote kuna kitu kilikuwa kinabadilishanishwa kati ya hawa watu, ambavyo vyote viwili vilikuwa ni vya Bwana. Sijui umeelewa? Huyo anayetoa na huyo anayetoa vilikuwa ni vitu vya Bwana. Sasa ukisoma kihistoria utaona kwamba ilifika wakati wale watu Wakagundua kwamba njia rahisi ya kutunza fedha ni kutumia bidhaa za chuma. Kwa hiyo ikitokea una mahindi, unaenda kwa wafua chuma, wanakupa chuma, unatunza chuma. Kwa hiyo tajiri alikuwa ni mtu mwenye chuma nyingi nyumbani. Sijui umeelewa hicho kitu? Ndio kama fedha sasa hivi. Chuma, yani ukiwa na bidhaa za chuma nyingi ndio zinapimwa kwamba ndio utajiri wako uko hapo. Ndio ilivyokuwa. Sijui umeona. Sasa hiyo nayo ikaenda, baadaye watu wakagundua inaitwa gold. Sawa, dhahabu. Dhahabu ndio ikawa utajiri, na kama mnatakiwa kujua, yani mpaka leo utajiri wa nchi unapimwa kwenye dhahabu, sio kwenye fedha. Dhahabu. Sawa. Dhahabu ndio ikawa kama medium of exchange. Mtu mwenye fedha anakuwa na dhahabu nyingi. Na hadi leo huko duniani matajiri wanamiliki dhahabu. Maana ukiona dhahabu nyingi, ndio maana ikitokea wakati tu fedha imeanza kuyumba yumba, dola imechange, kama Trump alivyoanza kuongea sasa hizi matamko yake, hela ilianza kupata shida. Matajiri wananunua dhahabu wanatunza, sababu ya dhahabu haibadiliki bei. Ni very stable. Sawa. Kwa hiyo dhahabu ndio ikawa medium of exchange, na ikaonekana kwamba kuzitunza fedha majumbani, hizo dhahabu majumbani ni hatari, unaweza ukaibiwa. Kwa hiyo serikali za wakati huo zikakubaliana wawe na kile kinaitwa Bank of Gold. Kukawa kuna benki ya dhahabu, kwamba wewe mfano labda una bidhaa zako, hata una mahindi, unayachange kwenye dhahabu, afu unaenda kutunza hizo dhahabu benki. Siku ukizitaka unaenda benki, wanakupa dhahabu zako, unatumia zile dhahabu kwenda kununulia mazao, kununulia kitu kingine. Sio, umeelewa? Benki ndio ilianzia pale. Hapo fedha haipo. Sawa? Fedha haipo. Kwa hiyo hiyo dhahabu sasa ndio watu baadaye wakagundua kwamba tuna uwezekano wa kuleta fedha. Kwa fedha ikaja baadaye. Sijui umeelewa? Nini maana yake? Fedha ni miongoni mwa kitu ambacho kinawakilisha dhahabu. Ila cha kwanza kilichokuwa ni dhahabu. Ndio maana ikatajwa gold. Sasa ukirudi kwenye historia, wanasema wakati huo, yani dhahabu ndio ilikuwa inatumika fedha ambazo unataka kuzitunza. Sawa? Kama unataka kuweka akiba, unaweka kwenye mfumo wa dhahabu. Sawa? Hela inayokuwa kwenye matumizi unataka kuitumia ndio ilikuwa inakuwa kwenye silver, kwenye shaba. Kwa shaba ndio ilikuwa pesa za matumizi. Kwa mfano mimi nimefanya zangu, nimeuza mang'ombe, nimemaliza, nikapata labda 200,000, yani sasa hivi nimepata 200,000, naweza kuchukua laki nikaweka nyumbani, laki nikafanyaje? Nikatumia, si ndio? Sasa wakati huo ilikuwa unachukua gold ndio unatunza. Silver hizi unasema hizi za matumizi ya siku za karibuni. Ndio maana Biblia inasema silver and gold ni vya Mungu. Alikuwa anamaanisha fedha yako ya matumizi ni ya kwake, na hata ile uliyoitunza ni ya kwake pia. Sawa. Kwa kama una akiba kako, unacheza mchezo, unafanyaje? Unatakiwa ujue ile ni ya kwake, na hiyo ulionao nyumbani ni ya kwake, na mfukoni kwako ulionao pia ni yake. Sawa. Kuprove hiyo ndo anasema fedha nini, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Maana yake hakuna namna kuna kitu kitakopo duniani ambacho si cha Bwana. Sisi tumeelewa huo ufahamu. Na mwisho mimi kilichonipaga ufahamu mzuri zaidi kwenye hili eneo ni huu ufahamu wa kufundishwa kwamba fedha haina mtu hapa duniani. Hata anayedhani kwamba fedha ni ya kwake, sio ya kwake, kwa sababu hakuja nayo na ataondoka ataiacha, si ndio? Kama unasema fedha ni yako, ukifa inakuwa ya nani? Anayekurithi, si ndio? Anayekurithi naye akifa inakuwa ya nani? Anayemrithi, si ndio? Wakiisha wote, mwisho wa siku nani anakuwa na mamlaka ya mwisho na fedha iliyoko duniani? Si umegundua eh? Yaani atakayetokea akaja hapa akapita akakuta wanadamu wote wameisha, akakusanya fedha zote akaamua azichome, azile, azitupe, ni Mungu. Kwa Mungu ndo mwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufahamu wa msingi sana ambao huo ukiwa nao utakusaidia sana kujua kwamba we hauna hela, sawa, ila hela ni za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu silver na gold ni za kwake. Kwa silver na gold ni viwakilishi tu. Maana yake fedha ya akiba. Sasa kuna mwingine fedha ya matumizi anaweza akamtolea Bwana, ila fedha ya akiba hawezi kumtolea Bwana. Maana yake silver ni za Mungu, ila gold sio za Mungu. Ndio maana yake huyu mtu. Sijui umeelewa? Yaani wanachomaanisha kwamba Mungu ninaweza nikakupa silver ila gold hapana. Hii ni akiba yangu, nitakula mwenyewe. Lakini anasema vyote ni vya kwake, kwa maana silver na gold vyote ni vyake. Kwenye hilo andiko la kwanza kuna ufahamu mwingine unatakiwa ujue kwamba Mungu ndiye anayetupa fedha. Sawa eh? Mungu ndiye anayetupa pesa. Kwa nini? Kwa sababu ili tuzishike, ili tuwe nazo, Mungu ndiye anayeruhusu zikafika mikononi mwetu.
Channels, mkondo wa fedha kufika kwetu sio issue. Issue ni kwamba zimefika kwenye mikono yetu. Naelewana hapo? Maanake kwa vyovyote vile, kwa ufahamu wote nilionao, natakiwa nijue kwamba anayenipa fedha ni Mungu. Sawa. Ukiwa na huu ufahamu, mimi nimejifunza kwamba huu utakuwa ni ulinzi, sawa, kwako, kwa sababu ikitokea una fedha utajua kwamba hii fedha kwanza ni ya Bwana. Nani amenipa? Ni Bwana pia, sawa. Hata kama ni mjomba wako amekupa fedha, sio mjomba wako mwenye fedha, sawa. Yule ni njia tu ambayo imetumika kukufikishia fedha, lakini fedha aliyekupa ni Bwana. Mungu ana njia nyingi za kuwafikishia watu wake fedha. Ana namna nyingi za kuwafikishia watu wake fedha, lakini yote ya yote ni kwamba ni yeye anayezitoa, sawa. Ndio nikamwambia watu, ukiwa na huu ufahamu utakuja kuelewa kwamba ikitokea ulikuwa unafanya kazi ukafukuzwa kazi, haina shida, kwa sababu mtoa kazi hajafa, si ndio? Mtoa kazi yupo. Tumeelewana? Manake fedha ni channel, yani kazi ni channel ya kukupa fedha, si ndio? Kwa kama kazi imegoma, haimaanishi kwamba Mungu atashindwa kuja na channel nyingine ya kukupa hela. Umeona ufahamu? Haimaanishi. Ndio maana kuna watu nimeona wanapata shida, anafanya biashara, anaanza, anapunguza na kumtolea Mungu, anaacha, anasema biashara yetu bwana siku hizi wanatubana sana. Zamani ilikuwa pale wanatuachia free, saa hizo mgambo anatufukuza, tuuzi. Anapata shida. Anasahau, anadhani kwamba biashara ndio inampa fedha, anasahau kwamba Mungu ndiye anayempa fedha. Kwa hiyo biashara ikifa, mradi Mungu hajafa, uhakika wa fedha uko pale pale. Ndio maana huu ufahamu ukiukosa, kweli kama unaamini biashara inakupa fedha, siku biashara ikifa na fedha yako imeisha, si ndio? Na maisha yako yanakuwa magumu. Lakini ukijua kwamba Mungu ndio chanzo cha fedha na ndiye atakayenipa, maana yake haitakupa shida. Si unaelewana kwenye hilo eneo? Haitakupa shida kwa namna yoyote ile, kwamba ndio channel fulani imekatika, lakini Mungu anipe fedha. Mimi nimewahi kuwapa watu ushuhuda kwamba niliwahi pia kumwombaga Mungu fedha kwa njia fulani, na wengi mnafanya hivi. Ukienda kuomba Mungu fedha, unawezekana matumizi ni sahihi kabisa unaotaka kuitumia na una sababu za kutosha za kupewa hiyo fedha, ila njia unayotaka Mungu aitumie, Mungu hayuko tayari kuitumia. Kwa hiyo ugomvi wewe na Mungu unakuwa kwenye njia ambayo wewe unataka Mungu aitumie, afu Mungu hataki kuitumia. Wewe unataka biashara yako, kilimo chako ulicholima, yale matikiti uliyolima yapate wateja, uuze upate fedha ukatumike. Lakini Mungu wakati huo hayaangalii matikiti, anaona namna nyingine kabisa ya kukupa fedha. Ila kwa sababu uko very limited ufahamu wako, unaangalia matikiti, ndio unaanza kuwaza kwamba nimemwomba Bwana, nimefunga, lakini matikiti hayajauza. Mungu sio mwaminifu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo uaminifu wake wa kutupa haumlimit atumie chaneli gani, ila yeye ndiye anayetupa. Sawa? Maana yake tunachojua ni kwamba ikitokea njia ya kwanza imegoma kutupa, Mungu atatafuta njia nyingine atatupa. Ikitokea njia ya pili imegoma, Mungu atatafuta njia nyingine. Anaweza kutumia hata mawe akatupa fedha. Sawa? Kishakutana na mtu anasema, wewe unadhani fedha zinashuka tu kutoka mbinguni? Yaani unahisi kwamba unaweza ukatembea barabarani ukaokota tu, kafanye kazi. Mungu afungwe. Sawa? Yaani unatakiwa uwe na ufahamu kwamba Mungu anaweza akaamua hata kukupa fedha kwa kuiokota. Unatakiwa uwe na ufahamu. Sawa? Mimi nimewahi kuwasimulia watu wakati fulani maisha magumu, ile ya kwamba sina hata 100, nilikuwa najua ni hadithi. Nishawahi kunikuta nikakuta sina hata 100. Nikapata maelekezo, niko ndani. Napewa maelekezo kwamba nenda tembea tembea tu. Nenda. Nikatoka naenda natembea tembea. Nafika mahali nasikia kabisa yani alert ya kimungu kwamba haya maeneo uliopo unaweza kuokota fedha. Angalia vizuri chini. Nikawa natembea naangalia chini, nikaona 5,000 iko mbele yangu. Nikaokota, nikaenda kula. Sijui umeelewa. Sasa hiyo fedha amenipa nani unafikiri? Ni mizimu ya kwetu? Ni Mungu. Kwa Mungu afungwi. Yaani anaweza kwani si anasema atafungua madirisha ya mbinguni. Wewe unajua maana ilitoka wapi? Sasa ndio anaambia unafikiri chakula kitashuka tu kutoka mbinguni? Maana ilishuka. Sawa. Uwe na huo ufahamu, yani ufunguke katika kiwango cha kujua kwamba Mungu ndiye ananipa fedha, na kwenye habari ya channel sio issue zake. Anaweza kutumia channel yoyote. Sawa? Ndio maana kama unajua kwamba channel ya Mungu kutumia kukupa fedha ni mjomba wako, ukimwomba fedha mjomba akwambia mambo yangu ni magumu, itakusumbua sana hiyo.
Takusumbua sana. Tuna ndugu wamefanikiwa lakini hata hawatujali. Ushasikiaga watu wanatoa hizo comment. Tuna ndugu sio wamefanya hata nini nini. Wakati huo kumbe Mungu target yake sio ndugu zako. Ana mahali amepakusudia. Ana fedha yako mahali ameiweka. Pengine anajua itakayotoka kwa ndugu ina madhara. Pengine italeta maneno mabaya, anajua. Kwa hiyo atakupa fedha, lakini njia gani atatumia sio kesi yako. Sawa eh? Ila unatakiwa kuwa na huo ufahamu kwamba Mungu afungwe anaweza kutumia njia yoyote akatupa fedha. Si ni sawa? Kuna mtu aliambiwa kwenye Biblia aende akavue samaki wa kwanza atoe fedha. Si ni sawa? Unaona hiyo? Yaani kwamba Mungu amewahi kutoa fedha kwenye samaki. Wewe unataka kusema nini sasa? Uzungumze kitu gani? Mungu amewahi kutoa mikate watu wakala wakasaza from nowhere. Maana anasema tu alielekeza juu. Sasa hatuambiwi kama tuliona madirisha yalifunguka vikashuka. Maana kama vingeshuka hivi watu wangekimbia. Wale watu wasingekuwa na ujasiri wa kukaa pale kuona mikate inaporomoka kutoka mbinguni. Kwanza ingekuwa ghasia. Watu wana njaa, kila mtu angewahi mkate wake. Kwa hatujui vilitokea wapi, lakini amewahi kufanya hicho kitu. Unaelewa? Ndio pale naambia watu Mungu afungue ishara. Ni ufahamu utakao kuwa nao kwamba akawapa wale watumwa wake fedha, kila mmoja akampa talanta, yeye ndo aliwapa. Sawa eh? Ila njia gani atatumia kuwapa sisi hatujui. Ni ufahamu utakao ushike sana. Ufahamu unaofuata kwenye maandiko hapa ni ndio naupenda, yani mimi naupenda. Anasema ili andiko 15, akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Hapa ndio napapenda sana hapa, kwa sababu ukweli ambao tunapaswa kujiambia ni kwamba Mungu atakupa kwa kadri ya uwezo wako, sio kwa kadri ya utajiri alionao yeye. Sijui umeelewa? Maana yake Mungu ana kipimo cha kujua uwezo wako wa kifedha na atakupa sawa sawa na uwezo ulionao. Tunaelewana hicho kitu? Yaani kuna eneo wala sio mababu zako, sio laana za ukoo. Sio umeelewa? Mtu anasema mimi fedha yangu kila ikifika kiasi fulani inapungua, kila ikifika kiasi fulani inapungua, nahitaji maombi. Na ukipata nabii anatumia hiyo hiyo njia kukupiga hela. Kweli kabisa, anakwambia naona kabisa kuna shangazi yako mnene. Unafikiri utakosa shangazi mnene? Atakuwepo tu, hawakosagi hao. Sijui umeelewa? Anakwambia namuona. Na wewe utaanza kujiingiza humo humo. Yaani kwa yule shangazi tangu tuko wadogo alikuwa hatupendi. Ehe. Huyu sasa ndiye anayekamata uchumi wako, ndio maana uendelee. Umeona hiyo? Nini kilichokulimiti ni uwezo wako wa fedha. Wale watu walipewa kulingana na uwezo wao. Ndio maana mwenye talanta 5 maana alionekana huyu jamaa anaweza kuzalisha 5. 2 alionekana anaweza kuzalisha 2. 1 alipewa chache kwa sababu kwanza walikuwa na mashaka na uwezo wake. Ila asikose kuepusha lawama. Asije mbona mimi hamjanipa? Akapewa ile moja ambayo na yenyewe tunaona alishindwa kuitendea kazi. Maana yake fedha za Mungu zinapoletwa huwa zinaenda kulingana na uwezo wa wewe kubeba fedha. Kiasi cha fedha ulichonacho sasa hivi kinaelezea uwezo ulionao. Sawa? Yaani kama una 10,000 maana yake Mungu amepima akaona wewe kijana 10,000 ni ya kwako. Ndio maana ushangaa hizi big sana. Ikienda 12,000 inarudi na 10,000. Mungu anajitahidi hata ikatokea mtu akakupa 300,000. Yaani tu shetani anaweza akaja taka kudanganya uipeleke kubeti. Alafu iliwe ili tu, yani ili tu urudi pale pale. Si umeelewa? Shetani anaweza akaja tu akakudanganya akaichukua hiyo fedha akakwambia kawekeze kwenye kilimo fulani ambacho anajua kabisa hutoboi, ili irudi kwenye uwezo wake. Na mbingu zinaruhusu kwa sababu watu hupewa sawa sawa na uwezo walionao wa kifedha. Tumeelewana? Ndio maana unaona na watu ambao ni wapo hapa mjini, ni wafanyakazi, wana biashara zao, na kweli anaweza ananiambia niombee biashara yangu nifanikiwe na nini. Unaona kama darasa kama hili haji. Nini kinatafutwa ni kwamba kwa namna yoyote huyu mtu anatakiwa kuongezeka uwezo ili maombi yasifanye kazi. Maombi hayafanyi kazi pale ambapo uwezo hamna. Sawa? Kwa uwezo wako mdogo unamlimit Mungu kukupa kile unachokitaka. Atakupa sawa na uwezo wako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotoa fedha anategemea ilete faida, anategemea izunguke, anategemea ifanye jambo kwenye ufalme. Kwa hiyo tunampa nani? Tunampa mtu ambaye tuna uhakika naye kwamba huyu jamaa tukimpa pesa itazunguka, itarudi kwenye ufalme. Umeelewa hicho kitu? Maanake Mungu anapima huo uwezo na anazingatia Kukupa sawa na ule uwezo ambao anajua unao. Maana yake akijua huo uwezo hauna, hatakupa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu mwenye nyingi uwezo wake pia ni mkubwa, mwenye chache uwezo wake ni mdogo. Sawa. Mungu anaujua moyo, na eneo kubwa, kipimo chenye Mungu anachokitumia ni moyo. Anasema yeye anauchunguza moyo. Maana yake anaujua moyo wako vizuri sana, anauelewa moyo wako, anaufahamu jinsi ulivyo. Ukweli ni kwamba yani katikati yenu hapa kuna mtu kama wakati anakuja angecheki tu kwenye simu pap, kakuta imethibitishwa milioni 50 imeingia kwenye akaunti yake, asingekuja, angeenda kwanza kufuatilia hiyo hela imetoka wapi, ni ya nani, imekujaje kwenye akaunti yangu? Na ni karibu wote. Yaani mtu ambaye angeweza kupata milioni 50 afu akaangalia tu akasema ngoja niende kwanza nikasikize neno, ni wachache. Kwa ukiona hiyo fedha ambayo inaweza ikakubadilishia ratiba yako, maana yake huna uwezo nayo bado. Si ni sawa? Ila wengi mngekuta tu imethibitishwa 10,000 kwenye simu, mngeteseka. Hata msingewaza. Shaonaga mtu mmoja ile yenyewe simu yake anahangaika. Hii itakuwa amekosea. Ngoja nikaitoa haraka haraka. Nikaona hii maana yake hiyo fedha hujao uwezo nayo. Fedha inayokusumbua, inakuhangaisha, inakutoa kwenye ratiba, haujawa na uwezo nayo. Kiasi cha mtu alipopata pesa akabadilika. Kweli pata fedha tujue tabia yako. Yaani maana yake fedha iliyokuja ilizidi uwezo wako. Maana yake automatically ikafunua na vitu ambavyo vilikuwa vimefunikwa. Sijui umeelewa? Kwa sababu fedha ina tabia ya kumzidi mtu uwezo au kuwa sawa naye. Kwa hiyo nawaambiaga watu, utajuaje uwezo wako wa kifedha? Uwezo wako wa kifedha ni ile fedha ya mwisho ambayo ukiipata hauchanganyikiwi. Sawa? Yaani achana ile uliyoitegemea, umepiga kazi muda mrefu unategemea mwisho wa mwezi upewe 400,000, achana hiyo. Nazungumzia tu ile ghafla pap 100,000 hii hapa. Unakuaje? Unafanyaje matumizi? Kuna mtu anafanya matumizi yote anasahau fungu la 10. Hela imeisha na kuka fungu la 10. Maana hiyo fedha bado hata uwezo nayo hauna. Sijui umeelewa. Ndio maana hata kama ikikosea inabidi irudishwe. Mtu mmoja akasema watu wanaochezaga kamari wanapataga fedha nyingi afu haziwapelekagi popote. Unajua hiyo ni kwa nini? Sababu ni fedha iliyokuja ambayo ni zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo itabidi wachekechwe, wachekechwe mpaka irudi pale pale ambapo ndo kwenye uwezo wao. Umeona hicho kitu? Ndio maana wewe unaweza kusema mbona mimi hela zangu haziongezeki? Ndio. Mbona kama napambana napambana niko pale pale. Huo ndio uwezo Mungu ameona unao. Maana yake ukiongeza uwezo atakuongezea fedha. Ila as long as moyo wako uko hivyo, fedha haitaongezeka. Ndio maana shetani anaweza kuruhusu uende kwenye deliverance prayers, maombi ya ukombozi. Sawa? Anaweza kuruhusu uende kwenye kumsifu Mungu. Hata mwaka sifu tu. Mradi ana uhakika kwamba kusifu hakuongezi uwezo wako wa fedha. Anajua hutaongeza chochote, kwa sababu kanuni watu wanapewa kwa kadri ya uwezo wao, sio kwa rangi zao, sio kwa vimo vyao wala urembo walionao, kwa kadri ya uwezo walionao. Maana yake hata mtu ambaye hajaokoka akionekana ana uwezo, Mungu anampa. Sijui unaelewa? Once a time Mungu amewahi kuachilia janga likaja duniani, miaka 7 ya njaa, sawa, ambayo Mungu aliiwahi kwa kutanguliza miaka 7 yenye chakula kingi. Umeona hiyo? Nazungumza stori za Farao. Sasa Mungu alijua kwamba miaka 7 ya chakula ikija, watu watakula chakula chote, miaka 7 watateseka. Kwa Mungu akawa anaandaa system ya kusustain watu duniani. Watu wake wataishije wakati wa miaka 7 ya njaa? Kwa hiyo Mungu anajitafutia mtu mwenye uwezo, sawa, anayeweza akatunza chakula, maghala ya kulisha dunia nzima miaka 7. Mungu akatafuta, sawa. By that time kulikuwa kuna mtu anaitwa Yakobo, mbarikiwa, mtu aliyeshindana na malaika akashinda. Biblia inasema ameshindana na wanadamu na Mungu na ameshinda. Lakini bado alikuwa hana uwezo wa kulisha watu miaka 7 kwa sababu hayo maghala hakuwa nayo. Lakini amemshinda Mungu. Ndio unakuta mtu ni powerful, ana prayers ya kiomba hivi, ila elimu ya fedha ni sifuri. Nenda akajifunze mambo ya fedha, ni mbishi hatari. Mwangalie tu. Unaweza ukashindana na Mungu na wanadamu na ukashinda. Unajua mimi nishawafundisha watu kwamba huwezi ukashindana na Mungu ukamshinda, si ndio? Ila Yakobo ameandikiwa hicho kitu kwamba wewe hapo Yakobo umeshindana na Mungu na wanadamu na umeshinda. Alikuwepo.
Lakini Mungu alipima uwezo wa Yakobo. Yakobo ana maghala gani? Hana ghala lolote la maana. Yakobo anaweza akatunza chakula gani? Akaona Yakobo hana huo uwezo. Yakobo anaweza kukusanya chakula cha kulisha watu miaka 7? Hawezi. Sawa. Kulikuwa kuna watu kama Yuda. Yuda ni miongoni mwa watoto wa Yakobo waliokuwa wanajielewa sana. Kwa nini hakupewa Yuda? Yuda alikuwa mchunga kondoo tu huko porini. Mungu huyu hana uwezo. Sijui umeelewa. Watu wengi, Yusufu mwenyewe, si ndio? Alikuwa yuko gerezani. Mtu wa ndoto ambaye anasema ameona ndugu zake wanamsujudia. Huyo mtu nafikiri ni mtu wa kawaida, lakini naye Mungu alimpima akaona wewe una uwezo. Kwa hiyo Mungu alipotafuta akagundua mfalme wa Misri mpagani ndio ana uwezo. Ndio maana kuna fedha zetu sisi zinawafuata kina Bakhresa, kina nani. Actually sio zao. Kwa nini Mungu ameruhusu hiyo channel? Kwa sababu Mungu anatafuta kusustain watu fulani wakamfanyia kazi ili wapate hela. Na wewe ukiwemo. Sasa hizi ukisikia kampuni ya Bakhresa imetoa ajira, si unakimbilia? Kwa Mungu anataka kukusustain wewe usiye na uwezo. Inabidi atafute mwenye uwezo ampe ili akusustain wewe. Kwa Farao ni kama aliaki mchongo, haukuwa unamuhusu, lakini ndiye aliyekuwa na uwezo duniani kwa wakati huo. Mungu akaona huyu jamaa ana uwezo. Sawa, uwezo wa kutafsiri ndoto ulibaki kwa Myahudi, ila fedha, uwezo, yani uwezo ulikuwa kule. Kwa hiyo wewe utatafsiri ndoto, si ni sawa? Ndio maana kuna watumishi wa Mungu wana maisha magumu sana. Wana power, wana mafuta, wana anointing, ila uwezo wa fedha hawana. Umeelewa hicho kitu? Na hii ndio siri kubwa ya fedha. Unaona, yaani uwezo wako unaamua, sio kilo chako. Hapo mnatakiwa muwe makini. Yaani hapo sio swala la Bwana Yesu asifiwe, ni swala la uwezo. Yaani Yesu unaweza kaenda kwake. Yesu ukamwambia Yesu mwenyewe, Yesu Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia amina. Naomba hela. Akaangalia wewe utatuharibia hela zetu. Fedha inatakiwa izunguke. Inatakiwa kwenda kwa watu wenye uwezo wanaoweza kuileta kwenye mzunguko. Sijui umeelewa eh? Maana yake ni lazima izunguke. Kwenye Biblia kuna jamaa mwenye anaitwa tajiri mjinga. Namkumbuka yule. Alijikusanyia mali akasema sasa nikae nilale. Fedha haitaki hivyo kwamba ukusanye afu ukae. Sasa itazungukaje? Wewe unataka uile peke yako. Akaambiwa wewe inabidi uuliwe, utoke kwenye mfumo, hauna uwezo. Hela inataka watu wanaoizungusha ambao hawakai nayo ndani, hawaitunzi. Sijui umeelewa? Hawaiweki, haizai ile. Wanajua kuizungusha. Sijui umeelewa? Mtu mmoja akatuchallenge. Akasema eti unakuta mtu amefungua akaunti ya site, akaunti ya mtoto, sijui kuanzia akiwa darasa la kwanza akifika miaka mingapi mbele itamsaidia sijui kitu gani. Anasema acha ujinga, ile fedha ni ile ile, haiongezeki chochote. Sijui umeelewa? Manake inakaa kule inatulia, si ndio? Mtu mwenye akili unataka kumwekea akiba mtoto, nunua kiwanja. Afu usubiri miaka 10 uone fedha uliyoweka kwenye akaunti ya mtoto kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7 ikiongezeka sana, kama labda umeweka milioni 10 utapata milioni 11 au 12. Ila kiwanja miaka 7, watu wanaojua value za price za rent miaka 7, hiyo tunazungumza mara 2 au mara 3 ya fedha. Kwa mtu mwenye akili hakai na fedha, fedha ina achwe itembee. Ndio maana leo hii benki kuna watu tu wenye uwezo wa fedha wanakwambia wewe ufungue fixed account, ukaweke hela zako ili wazichukue wazizungushe wakupe weka faida kidogo kwa sababu ya uwezo wako mdogo. Ah, hujaelewa. Yule bwana anamwambia hivi, yule mtu mwenye talanta moja anamwambia sasa, wewe kama huna uwezo kabisa wa fedha ungeiweka kwa nini? Kwa watu wa riba. Yaani manake huko ni sehemu ya mwisho kabisa ya watu wasiokuwa na uwezo wa fedha, ndio huko. Ila watu wenye fedha wanaiacha izunguke, iendelee, ikae kwenye mzunguko. Sijui umeelewa hicho kitu. Naona mtu mmoja anasema, mimi hapa naona bomu langu sijalitumia kabisa, liko tu benki. Kuna wenzako wanazungushia, yani wanaume wenye akili zao timamu wanazungushia hela yako. Sawa, wanaizungushia hela yako. Hiyo sio akili, sawa? Akili ni kwamba ile fedha unatakiwa ukaitoe kule, iingize kwenye mzunguko, izunguke, sawa? Izunguke, izunguke, kwa sababu huo ndio utajiri. Na uwezo wa fedha uko kwenye kuizungusha, sio kuitunza. Umeelewa? Kutunza fedha, hata kibubu kina akili kuliko wewe. Kibubu kinatunza. Ukichukua kibubu kile ukakichana kidogo, uko unaingiza hela pale, nafikiri inatoka. Itakaa nayo hata miaka 20. Kwa hiyo inakuzidi hata wewe. Lakini uwezo wa kifedha sio kibubu, yani unaizungushaje? Ndio maana anamwambia yule bwana, kama wewe ni mjinga kabisa wa hela, Basi sungeweka hata kwa watu wa riba, nikaikuta nikapata na faida. Maana hiyo ndo ya mwisho kabisa. Ila akili ya kawaida, maana uwezo wa kifedha ni uwezo wako wa kuizungusha ile fedha. Sawa, na 10,000 usikae nayo, angalia namna gani ile fedha itaingia kwenye mzunguko ili ikurudie na faida. Una 20,000 ndio uwezo sasa. Sawa. Sasa kwenye kuboresha uwezo hapa nimeandika mambo machache, nikasema ukitaka kuboresha uwezo wako, cha kwanza ambacho kimetajwa ni maarifa, ufahamu wako. Sawa? Tukasema uwezo wako ni sawa sawa na kiwango cha maarifa ulichonacho. Maana yake tunaposema uwezo wako mdogo wa fedha, maana yake maarifa yako kuhusu fedha ni madogo sana, ndio maana una uwezo mdogo. Methali ile 24:5 inasema mtu wa maarifa huongeza uwezo. Si mshalionaga hilo andiko? Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwamba uwezo unamata sana na maarifa. Maana yake uhitaji kutafuta uwezo, sijui unaelewa. Maana mtu anaweza akasikia hapa, nimesikia kwamba mimi sina uwezo wa fedha, kwa hiyo ngoja nipite hii CBE yote na trot natafuta uwezo wa fedha. Huo sio uwezo wa fedha. Sawa? Unatafuta uwezo wa misuli. Uwezo wa fedha kwanza ni maarifa, kwa sababu tunasema mtu wa maarifa huongeza uwezo. Maana yake mtu anayetaka kuongeza uwezo wake wa kifedha kibiblia kabisa anatakiwa atafute maarifa. Sawa? Mwalimu wangu mmoja ninayempenda kumfuatilia aliwahi kutuchekesha akasema, ushasomaga ile andiko na Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yake amempaka mafuta. Katika makundi anayohubiria, umeshasikia anasema anataka kuwahubiri masikini nini? Anasema anataka kuwahubiri masikini kitu gani? Habari. Habari ni taarifa. Maskini wamekosa taarifa. Si unaelewa? Kwa maskini hauwezi kuwapa hela uwatoe kwenye umaskini, unawapa habari njema. Maana yake sio tu kwamba hawa watu wana habari mbaya, wana taarifa ambazo si sahihi, ndio maana wamekuwa maskini. Kwa Yesu anasema wakati anautangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, moja ya mission ya msingi ni kudili na maskini wapate taarifa njema. Si unaelewa? Kwa umaskini wao chanzo chake ni habari walizonazo. Maana yake kuna habari wanazo, lakini si habari sahihi. Kuna information wanazo, sio information nzuri. Kwa Yesu anasema miongoni mwa mambo anayokuja kuwaganga waliovunjika, kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka uliokubaliwa, miongoni mwa mission ni kwamba na maskini wanapewa habari njema, wanapewa taarifa. Hawa watu kuna taarifa wamezikosa, kuna maarifa hawana. Kama wangekuwa nayo wasingekuwa maskini wa kiwango hicho walichonacho. Si unaelewana? Mimi nililipenda hilo neno, mimi nilitafakari sana. Nikasema kwa maskini wanatakiwa wapewe habari njema. Si umeelewa? Taarifa sahihi za fedha. Ndio maana wamekuwa maskini kwa sababu taarifa walizonazo sio sahihi. Si umeelewa? Wengi tumekuwa katika mazingira ambayo yale kwamba unaenda kuweka hela benki, unaitunza, unajiona mjanja kweli. Si umeelewa? Unaona yani hapo umeua kabisa. Hiyo ni taarifa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ile fedha ulioweka kule haikaagi. Unafikiri fedha inakaa? Na kuna mtu anayejua mambo ya benki, inakaaga kule? Kai. Kuna wanaume wengine wanaitwa, njoeni mchukue mikopo nyinyi wenye uwezo. Sawa? Ichukueni fedha ya huyu mjinga, kaizungusheni. Mkipata faida tupeni sisi kidogo, na yeye tutampa kidogo. Tena wewe unapata eti 7%. Mi benki ninayojua inatoa riba kubwa kwa mwaka. Fixed account ni 7%. Wewe unahisi fedha yako wewe unapata 7% faida. Wao wanapata mpaka 100% ya fedha yako. Lakini wewe kwa sababu ni mjinga. Sawa? Maana yake wewe unafananishwa na mtu mwenye talanta moja ambaye anaambiwa hivi, wewe si ungeweka hata kule, ndio maana unapewa hizo asilimia. Kwa hiyo ni taarifa tu umekosa. Kuna taarifa ulikuwa unazihitaji. Na ndio maana shetani akitaka kupambana na umaskini wako hakufungi. Unajua shetani ni muigizaji, sawa? Shetani anajua kuigiza. Kama umeshaamini kwamba wewe kutokuendelea kwako ni kwa sababu ya shangazi mnene, haki ya Mungu atavaa umbo la shangazi aje akukabe usiku ili atimie maneno aliyonenwa na nabii wako. Nabii wako wa mchongo yatimie. Kwa hiyo utasema nabii ni kweli, amekuja kabisa live amenikaba, ananiambia nataka nikuue, hutafanikiwa, hutazaa. Unajua shetani, mnajua shetani nyinyi. Biblia inamrecognize kwamba ni mwongo afu ni baba. Kwa hiyo anafanya kazi na waongo. Yaani mtu yote ambaye ameamua kuingia kwenye ofisi ya uongo, ameamua kushirikiana na shetani. Na ndio kazi yao kusambaza taarifa ambazo ni fake kwa watu. Ndio maana Yesu anasema mimi naleta information ambazo ni nzuri, taarifa njema kwa maskini. Kwa sababu najua sio kwamba hawana taarifa, wanazo, ile taarifa walizonazo ni za uongo, ni taarifa mbaya.
Ni taarifa ambazo haziwezi kuwatoa kwenye umaskini. Ila mimi nina taarifa za kuwatoa kwenye umaskini. Nakuja kuwapa information. Sijui umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo moja ya mambo ya msingi naambia watu, unataka kuwa na fedha, tafuta maarifa kuhusu fedha, sawa eh? Soma vitabu kuhusu fedha. Unataka kuwa na fedha nyingi, sikiliza watu wanaozungumzia fedha, sawa eh? Maarifa yana tabia ya kuvuta vitu. Nilikuwa nasikia siku moja Ubeti Angel anafundisha namna ya kuona malaika. Na kipindi nilikuwa nimefuatia mafundisho fulani and I was like nataka nionane na malaika. So nikaanza kutafuta video zinazo kuonana na malaika. Nikakuta jamaa anazungumza. Njia anayoitoa anakwambia Google Biblia yako, andika neno angel au malaika kwa Kiswahili. Anakwambia tafuta kila andiko lenye neno malaika lisome. Afu wewe unasoma kila siku, malaika atakuja. Kwa nini? Jenga maarifa. Soma. Weka ufahamu huo, utavuta malaika. Sijui umeelewa? Kwa ukiweka ufahamu wa fedha hapa, utavuta fedha. Sawa eh? Unakuwa fedha zinakukimbia. Unajua kuna mtu ana fedha ni kama zinamkimbia. Shakutaga meme moja mtu anasema fedha tumalize tofauti zetu. Maana kila ninapofika mimi fedha ndio inakimbia. Haikukimbia wewe, inakimbia maarifa ambayo taarifa ambayo ulizonazo huko ndani. Maana ukiweza kureplace kuweka taarifa njema, habari njema za fedha, utaweza kuipata. Fedha itakukimbilia wewe. Sijui umeelewa hicho kitu? Maana yake inaenda mbali. Kwa nini? Hauna ufahamu kuhusu fedha. Fedha, ufahamu wa fedha utavuta fedha. Ndio maana naambia watu, wewe unataka fedha. Kwani mtu hataki hela hapa? Shakutana na mtu mmoja anasema, mimi mambo ya vitabu vya fedha sio mambo yangu kabisa hayo. Mimi nipe vitabu vya maombi. Umeona? Yeye ndio eneo anataka kukua. Utakuwa fire, utashindana na wanadamu na Mungu na utashinda kwenye hema ya maombi. Ila ukirudi nyumbani kodi inatakiwa na utatolewa vitu nje. Nishawahi kusikia mtumishi wa Mungu amepelekwa polisi kwa kushindwa kulipa kodi. Fedha ya kiasi gani? Watu wakawa wanasikitika kwa sababu kweli Mungu ameshindwa kumlipia kodi. Uwezo. Sijui umeelewa. Swala lilihitajika uwezo. Kwa sababu sisi wote hapa tunataka fedha, ndio maana tunatakiwa tufanyaje? Tusome kuhusu fedha. Yaani inapaswa kuwa sheria kwamba katikati yetu tuwekeane hata mkakati kwamba kwa mwaka angalau kila mtu anunue vitabu 5 vya fedha kama tunataka kutoka kwenye hizi hali. Ndio maana nakwambia hili somo nilitamani nilifundishe mwezi wa 3, yani mapema, ili nyinyi watu mkatafute hela, watu tunataka hela sana. Hii PG huyu anajua Prayer Gathering nataka hela. Sasa mimi ninapoandaa watu wa Prayer Gathering nataka hela, nilitamani wafundishe mapema. Ila sasa Roho wa Bwana ananiambia usiruke step, kwanza ulimwengu wa roho. Ninaona kama Mungu mbona anichelewesha? Kwa sababu najua asilimia kubwa hawana hela na wamekosa hela kwa nini? Hawana maarifa ya fedha. Sawa. Maana unazaga watu, una vitabu nyumbani kwako vingapi vinazungumzia fedha? Vinaelezea. Sawa. Mtu mmoja anasema unaona matajiri mara nyingi wanakuwa na mashelfu ya vitabu. Umeonaga hicho kitu? Na vitabu vyao vingi ni vya hela. Sawa. Kwa nini? Wanajua ili fedha iendelee kukaa kwa wanatakiwa kujiupdate kwenye eneo la fedha. Kwa wanasoma kila siku, kila wakati wanasoma, kila muda wanasoma. Kuna vitabu vingine ni virahisi kabisa, kitabu cha sijui Rich Dad Poor Dad, Millionaire Next Door. Hivyo navyo hujasoma, mtumishi wa Bwana, unataka pesa. Pesa gani? Kama hivyo shida yako wewe uko kiroho sana, unaona hivyo vya kimwili. Sawa. Sawa. Ushaambiwa fedha ni za Bwana, kwa hiyo fedha iko spiritual. Sawa. Kwa hiyo kitabu kinachohusu fedha ni cha Bwana, sio cha huyo, sio cha Kiyosaki, ni cha Bwana. Mimi nikitaka kitabu cha fedha naambiaga watu, dunia na vyote vilivyo ni mali ya Bwana. Tena hiki cha fedha, hiki ni cha Bwana. Sijui unaelewa. Kasome. Katafute maarifa. Sawa. Wakati najifunza nilichangamotishwa kitu cha kijinga mpaka yaani mpaka nikajisikia ni mjinga. Akaniambia hivi, ukitaka kuwa daktari unasoma vitabu gani? Vya kidaktari, si ndio? Ukitaka kuwa mwanasheria unasoma vitabu gani? Vya sheria, si ndio? Wewe unataka kuwa mwanasheria ukasoma vitabu vya watu wa IT, utakuwa mwanasheria? Ukitaka fedha unasoma vitabu gani? Unataka fedha unasoma vitabu vya maombi? Umeelewa? Kwa fedha hazipatikani kwa kusoma vitabu vya maombi, zinapatikana kwa kusoma vitabu vya fedha. Kadri unavyosoma vitabu vya fedha ndivyo unavyojitrain. Sawa eh? Mimi eneo la fedha, yani ni kwamba nilikuwa na maarifa mengi nahitaji kuweka kwenye practice kwanza ndio niwafundishe watu. Lakini kuna namna anasema hata kama mimi sija practice vizuri, pengine wao wanaweza waka practice wakaweza. Hao watu wanahitaji hela, sawa eh? Tafuta vitabu vya fedha. Daktari anasoma vitabu vya kidaktari. Sawa eh? Ya, tajiri anasoma vitabu vya kitajiri.
Maana yake mwenye fedha anasoma vitabu vya fedha. Hakuna namna utakuwa na fedha usiposoma vitabu vya fedha. Umeiona hiyo? Kwa hiyo ni task hapa hii inatakiwa mkafanyie kazi. Sawa? Kafanyie kazi. Mimi sijali iwe ni soft copy au ni hard copy. Ila iwe ni misheni yako kukusanya vitabu vya fedha na kuvisoma. Mimi binafsi naamini miezi miwili tu inatosha. Miezi miwili ukifanyia kazi, tukikutana nitajua kwamba huyu jamaa amesoma vile vitabu. Si ni sawa? Kuna watu hapa mnajiita nyinyi ni Kingdom Financier kwamba Mungu ameniita nifanye mambo ya sponsorship za ufalme. Sasa vitabu vya maombi vya nini wewe? Wewe si sponsor. Soma vya fedha, vya maombi tuachie sisi ambao Mungu ametuita kuomba. Sawa? Niachie mimi vitabu vya maarifa sijui. Mtu anataka kuwa too deep in knowledge. Ni vizuri soma, lakini unataka kuwa financier wa kingdom, soma fedha, sawa? Dilika kwenye fedha, kaa humo kwenye fedha, lala humo, amkia humo kwenye fedha, sawa? Soma, soma, tafuta. Yaani ukifika YouTube ukuta video inasema swala la fedha, isikilize, msikilize huyu, msikilize yule, msikilize yule, msikilize yule. Na Mungu alivyo mwaminifu, watu wengi matajiri wameandika vitabu. Fuatilia. Kina Donald Trump, wote wana vitabu vya fedha, wote. Watu wengi wenye hela wana vitabu vyao. Lengo ni nini? Mungu ameiweka hiyo ili na sisi tupate. Sijui umeelewa? Ila sisi sasa hatusomi, na tukisoma tunasoma zile ambazo Yesu anasema amekuja kuhubiri habari njema. Tunasoma taarifa ambazo sio njema kwenye mambo ya fedha. Sawa? Ndio ile unakutana na mtu anazungumza. Niliwahi kupewa mfano mmoja kwamba kuna mahali huko jamaa aliwahi kwenda akaguswa, yani akaangalia kanisa jinsi lilivyo, akasikia ndani kwamba Mungu tunahitaji ufanye kitu hapa. Kwa anasema akashirikisha baadhi ya ndugu zake, jamani, nimeona kanisa liko kwenye hali ngumu, tuchangieni kiasi cha fedha tufanye kitu hapa. Anasema kweli wakaenda wakafanya kitu, kanisa likabadilika sana, walipata kama milioni 4. Milioni 4 kwenye kanisa dogo ni kubwa. Kachange vitu vingi. Anasema next year kurudi, akasikia sasa uvumi kwamba watu wameeneza habari kwamba mchungaji wao amejiunga na Freemason, kwamba ameleta Freemason, amefanya maendeleo na ameshaunganishwa huko. Na bahati mbaya mama yule mchungaji alifariki. Sema amemtoa mama yake. Umeona huo ufahamu ulivyo wa kipumbavu huo? Mtu anao ndani ya kanisa, yaani anaamini kwamba tukipata maendeleo tukapata fedha ni Freemason. Huu ni ufahamu wa ajabu ambao ukiwa nao hauwezi kwenda kokote, kwa sababu Mungu atakuwa anazuia fedha zisije kwako ili usiwe Freemason maskini. Sasa mwanangu sitaki awe Freemason, so hebu jitahidini, zipunguzeni, zipunguzeni. Hata kama ulikuwa na dili umeliseti, wiki ijayo linatiki linaleta mamilioni. Mungu anasema hapana, please. Sitaki mwanangu aitwe Freemason. Ni ufahamu. Sawa. Eneo lingine la kuboresha ili kuwa na fedha kwenye uwezo ni uwezo wa kujimudu kihisia, kimaamuzi, kitabia na kiroho. Moja ya maeneo ambayo Mungu anayangalia sana ni namna ambavyo unaweza kujimudu kifedha, unapopata fedha na unapokosa fedha. Ukomavu wa kifedha unasema kwamba hakutakiwi kuwa na tofauti wakati una fedha nyingi na wakati hauna kabisa. Sawa? Yaani ukomavu wa kwanza, mtu akikuangalia ashindwe kudetect huyu jamaa ana hela leo au hana. Watu wote ambao unakutana nao mtaani siku akiwa na hela mtajua ni dalili mojawapo kwamba wana uwezo mdogo sana wa kifedha. Kwa nini? Fedha inaweza kuwabadilisha. Sijui umeelewa? Maana yake lazima ujijengee misuli wewe binafsi ya kuhakikisha kwamba hautikisiki na fedha. Ukiwa nacho haijulikani, hauna haijulikani pia. Ulivyo upo katikati, ueleweki kwa sababu unaimudu fedha. Naambia watu fedha haitaki kubadilisha hisia zako namna unavyojisikia. Sawa? Naambiaga watu, wewe ni kiasi gani sasa kikiingia kwenye akaunti yako utajisikia vizuri, yani unajisikia kama unapaa angani hivi. Kiasi gani? Hicho kiasi maana yake una uwezo nacho. Sawa? Yaani kama una fedha ambayo ingia kwenye akaunti yako utawaza sana, una uwezo nayo. Mimi najaribu tu kuwaza. Mfano tuna ibada mwezi wa 6, mtu mfano tu anipigie simu labda yuko Uingereza. Sema nimeona mna ibada, nimejisikia kufanya, Mungu amenituma. Kwa hiyo ninawaingizia hapo milioni 100. Nina mashaka naweza nikaahirisha hii darasa. Nikamwambia watumishi tutasoma wakati mwingine, nizifuatilie kwanza hizi milioni 100. Ziingie kwanza kwenye akaunti ya PG. Tuje tuzungumze with power. Na nikija hapo utajua ninavyohubiri.
Flow ya injili inabadilika. Naweza kusema nilipanga nifundishe Roho Mtakatifu, ila tutazungumza kidogo kuhusu fedha na uaminifu, namna Mungu anavyowainua watu wake. Kwa nini? Imenibadilisha tayari. Ukiona hivyo huna uwezo na hiyo hela. Na Mungu hawezi kukupa hiyo hata siku moja, kwa sababu anajua huna uwezo. Sawa? Ya, huna uwezo nayo. Ndio maana kuna watu walipopata 10,000, 1,000 fungu la 10 walitoa. Ile kufika milioni, laki. Kwani nikiweka 40,000 wanajua? Wanajuaje? Wanafahamuje? Anaweka nini? Amefika kwenye kiwango cha fedha ambayo hana uwezo nayo. Mungu jinsi alivyo mwaminifu ataipunguza irudi kwenye kiwango chako cha kila siku ambacho haubadilishiki, hauwi mtu mwingine. Wako watu walipata fedha wakaanza kudharau watu, kutukana watu, kuwasema vibaya watu. Nini kimetokea? Wamepata fedha ambayo ni zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo nawaambia watu, eneo moja ujifanyie mazoezi ni eneo lako la kihisia. Mtu mmoja akanifundisha akasema, soda ya Coca-Cola ikitikiswa huwa inatoa mapovu, si ndio? Ndio unapopata pesa nyingi kwa mara moja. Vup. Ni kama mtu aliyetikiswa hivi. Kwa hiyo kuna mapovu lazima yatatoka. Sasa anasema jambo la msingi unatakiwa kuwa nalo, ikitokea umepata fedha, jiwekee nidhamu kwamba hautaigusa angalau hata siku 3 zipite au wiki kabisa. Kama hauna vile, unaitulizia, unasubiri mapovu yaishi ili ufanye maamuzi sahihi. Kwa sababu pale pale unaweza ukajikuta umenunua hata mdoli. Sijui unaelewa? Mdoli. Mimi watu wanapata hela aenda anunua nyumba. Sasa hii nyumba mwezi shilingi ngapi? Milioni 100. Mbona hii nyumba hata milioni 20 haizidi. Nini kilitokea wakati mapovu yamelipuka? Akaenda kununua. Kwa pesa sio tatizo, sio? Pesa sio tatizo kwangu. Wewe hauna uwezo na hiyo hela. Sawa? Hauna uwezo nayo. Ndio maana wengi bro wanaonaga wanajiita ma PDG, wana mapesa, hawazikukaa sana kwa sababu hawakuwa na uwezo nazo. Bakhresa 100, 200 inathaminiwa. Si unaelewa? Si unaelewa? Inathaminiwa sana. Wewe kama unadhani kwamba hawaithamini, si ushaona wewe unakuwa na videli vile vya ice cream vile. Ingia supermarket ya Bakhresa yoyote. Zuga zuga tu pale hawakuoni, zama kwenye friji, chukua hizi ice cream hizi. Toka nje unakimbia. Afu uone. Ndio utaelewa kwamba ice cream mbili kwa Bakhresa zina mata. Utaona utakapofukuziwa. Kama umeiba nyumba yake vile. Kumbe umemwibia ice cream ngapi? Utasikia anasema mwacheni. Ah wewe, hamna. Anasema mkamateni, mleteni hapa. Haniambia ametumwa na nani? Yaani ice cream mbili unaweza kuuliza nani amekutuma? Najua hii sio akili yako. Nani amekutuma ice cream mbili? Wako very serious na fedha. Maana yake ni fedha ya kwenye uwezo wao. Sawa? Kiroho hapa ndo mahali pakubwa zaidi. Kuna watu wamepata fedha ameacha kuja ibadani, si ndio? Sikia mtu, askofu, unajua bwana, tulikuwa na kikao cha wafanyabiashara wote hapa mjini leo. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule, kimeisha saa 5, nikawa nimechelewa, nikasema saa hizi muda umeenda. Kwa hiyo nikashindwa kufika askofu, lakini sadaka nimetuma kwenye ile namba yetu, nimetuma kabisa. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wameshika fedha hawana uwezo nazo. Fedha ikishakufanya uchelewe ibada, usiende ibadani, unampa message Mungu kwamba hii fedha imenizidi, ipunguze please. Ni nyingi sana kwangu. Sijui umeelewa? Ndio maana watu wengi ambao wanapata fedha afu wanaacha maisha yao ya kwanza ya kiroho, hawa watu automatically fedha haiwezi kuja kwao. Kuna watu kukosa pesa kuna wamotivate kuomba. Mambo yamekuwa magumu ndio anaenda kuomba. Haitakiwi kuwa hivyo. Maombi ni yanatakiwa kuwa maisha. Una hela hauna, unaomba. Sijui umeelewa? Unaomba. Ndio maana prayer gathering tuliwekaga maombi ya kila mwezi, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Yale hapo tu, yani tumepata hela tunaomba, tumekosa tunaomba pia. Ila sasa ndani yake ndo nagundua kuna watu mle ninao, najua kabisa hawa ni mbegu za ukuu. Hawa kwa hii tabia, kwa sababu najua humu katikati lazima washapata hela, washakosa, washapata matatizo na kuna muda wana furaha. Ila bado wapo kila siku. Hizi ni mbegu za ukuu, kuna mahali wanaenda. Ila kuna watu wanatokeaga, kuna msimu najua kabisa mambo yamewabana, shetani amewakamata kwenye engo, wanakuwa serious na maombi. Wakitoka kwenye ile engo wanaacha. Najua hawa ni maskini ambao wanatakiwa kuhubiriwa habari njema. Na kama hapo tunachofundisha hizi ndio habari njema sasa ambazo Yesu anasema kuja kuzihubiri. Sawa? Ndio maana sasa unakuta leo ndio siku nimepokea dharura za watu wengi kuliko siku yoyote. Yaani mpaka watu nisiowazania yani wameniambia leo hawawezi kuja. Na mimi nikaelewa, nikasema kwa sababu Mungu amesema tunajifunza fedha, shetani ametengeneza excuse za kila namna. Watu wanafikiri kwamba wana sababu za msingi ila hawajui Kinachotafutwa ni ufahamu huu, hii habari njema wasiipate. Sawa? Kwa hiyo jizoeze, fanya mazoezi ya kujinizamisha, sawa? Jinizamishe. Pata fedha kama hujapata vile. Kaa nayo hata wiki, usiguse. Sikilizia kwanza, uone nini ambacho unataka ufanye nayo, sawa? Ujue yani nini ambacho unataka ufanyie. Sio unakurupuka tumepata hela na nini, usijenge hiyo. Uwezo wako utaonekana kuwa mdogo sana ikiwa tu hauna huo uwezo, sawa? Maana nasema zingatia utaratibu. Hakuna taasisi yote ya kifedha isiyoendeshwa kwa utaratibu. Kila kampuni ina utaratibu wa fedha zinaingiaje, zinatokaje, si ndio? Uwezo ukafika mwisho wa mwezi ukasema mwisho wa mwezi umefika, nipeni hela yangu. Kuna utaratibu. Kama ni benki utaikuta benki, si sawa? Kwa na wewe kuwa mtu wa utaratibu na fedha yako, sawa? Malengo yako, tembea humo, sawa? Kama hauna fedha ya kufanyia hicho kitu, ni hauna tu, hata kama umepokea milioni 100 leo, mpaka utakapoweka mkakati wa kufanyia hicho kitu. Si unaelewa? Ya, ndio maana kuna watu wenye hela, unaweza ukamfuata ukamwomba 200,000, ambaye sina. Lakini unajua huyu jamaa anayo, ana mabasi mangapi? Hela anayo huyu jamaa, si ndio? Lakini za mwisho wa siku hana. Kwa nini? Hayo matumizi hayapo kwenye platform zake. Ila wapendwa wengi ndo hii issue ni urgent. We have to solve this. Hawa watu wana uhitaji. Wewe unadhani kwamba watu wote wenye uhitaji huku duniani ukipewa uwasevu unaweza? Wewe unaweza? Yatima wote. Sasa kinachokutoa kwenye malengo kukimbilia hela kwa yatima ni nini? Umeongozwa na Bwana. Roho Mtakatifu anatakiwa kuwepo nyuma kukumotivate, sio hisia. Yaani mtoto nimemwona amelia jamani, alilia hii. Nikasema tu nimpe ile hela. Wewe hisia wanaolia duniani wote ukiletewa utaweza? Hawa wana Mungu wao, anaitwa Mungu wa wajane, baba wa yatima, wana baba yao. We nani unaingilia mambo ya watu? Wewe unajua Mungu ana mpango wa kuwalisha vipi? Wewe hela yako inatakiwa ibaki kwenye utaratibu. Sawa? Mnanielewa? Hizo ndio elimu za kifedha ambazo ukiweza kuzipractice miezi miwili tu nakwambia, wewe unarudi hapa tunakuona huko mahali fulani. Sio hisia, ni utaratibu uliojiwekea. Sawa? Ndio maana naambiaga watu kama ni hela inaenda kwa wahitaji, uwe ni utaratibu ulioweka na Roho wa Mungu amekusukuma. Otherwise haitakiwi kutoka hiyo fedha. Kwa sababu ukisema kila unayemuona anatia huruma umpe. Sasa wewe ukipewa utaweza? Sijui umeelewa. Wako wangapi huku duniani wanaotia huruma? Yatima wako wangapi? Unaweza ukafika ukasema tulivyoona kile kituo chao, yani mimi nilikuwa na hela mtumishi, hela yote nikaiacha pale, kwa hivyo tu ukiona kile kituo kilivyokuwa. Haya, kuna vituo vingine sasa, hicho umekiona hicho kizuri. Hicho kabisa watu hadi wameungana kabisa. Kuna vituo viko chini ya mti, ni vituo vya watoto yatima. Unafanyaje pale? Kwa hela ya kesho utatoa kule, ya kesho kutwa. Wewe unaweza ukawa ni mtendakazi mbaya, Mungu akaona uwezo wako unafeli. Umefanya jambo jema lakini liko nje ya utaratibu. Kwa hiyo haikuexclude. Mungu umeona nimetoa sadaka. Ndio utashangaa unatoa afu Mungu hakupi. Kwa nini? Ulitoa kwa hisia. Tunaelewana? Kuna hapa kuna kanuni nyingi, ili somo ni refu, yani sijui nimeandika notes, sijawahi kuandika notes nyingi kama hivi. Ila sasa nataka niruke, nikimbie mbali kabisa huko. Twende kwenye, kwa sababu tunapeleka YouTube, sitaki iwe ndefu sana. Kwa hiyo nitaruka twende kwenye tabia nyingine za mbele mbele huko. Kuna tabia hii ya fedha ambayo nataka tuione, ambayo nafikiri natamani pia muichukue, sawa? Ambayo ni ya utunzaji wa fedha. Sawa? Utunzaji wa fedha. Nataka tuone huu mfano. Ngoja tuone hapa huu mfano namna ambavyo anasema kuanzia 18, 19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Nasikia hiyo? Akafanya nini? Hesabu nao. Hii mimi nilivyoona niliwaza kwamba kumbe baada ya muda fulani wa fedha kuingia na kutoka unapaswa kufanya hesabu ya mambo, na hiyo haitawezekana kama hautunzi kumbukumbu. Sawa? Ndio maana unatakiwa uanze kujizoesha. Mimi kuna mtu mmoja amenifundisha, anasema kuna budget app zipo online, una download ni budget app. Ukitumia chochote unaandika kule.
Mwisho wa mwezi nakuletea umetumia asilimia ngapi kwenye sadaka, asilimia ngapi kwenye kuvaa, asilimia ngapi kwenye kula. Sijui unaelewa? Zile ni za muhimu sana kwa maana zitakusaidia kufanya hesabu ya kujua fedha yako imetumikaje. Sawa? Ndio maana fedha yoyote unaoitoa unapaswa kuiandika. Fedha yoyote inayoingia unapaswa kuiandika. Hata tukitoka pale nje nikakupa 1000, unapaswa kuandika kwamba kuna 1000 imeingia. Na umeitumiaje, unapaswa kuandika pia, nimeitumia 1 2 3. Ukishakuwa tuna rekodi, kuna vitu huwezi kufanya. Just imagine unaingiza nimenunua mwindi. Umeona? Unagundua kuna vitu utaanza kuvikimbia kwa sababu unaingizaje kweli nimenunua chocolate 3 za nini? Si unaelewa? Kuna vitu hutaviingiza tena. Kama wale ambao kama uko hapo unapata boom, wewe ndio safi, boom limeingia unaliweka. Hakikisha kwamba jiweke kwamba boom la safari hii mpaka 100 ya mwisho itajulikana iliko kwenda. Afu utaona mabadiliko. Sawa? Yaani improvement utakao kuja nayo nakwambia, kwanza tu matumizi yako yote yatakuwa ya nidhamu. Matumizi ya ovyo ovyo yatakufa hapo hapo. Kuna matumizi hautafanya kwa sababu unakosa namna ya kuandika. Sawa? Mara mwenyewe unaweza kusema hii niandikeje, ni sadaka, ni wito, ni nini? Mimi sielewi bwana. Kesho utaifanya hiyo. Sawa? Fikiria, just imagine 30,000 nimeonga. Kwa sababu utaandika nimeonga, utasema nimesaidia, sio? Huyu ni muhitaji, ni yatima, ni omba omba. Sawa? Ni Mungu amekutuma umpe. Una maongozi ya Roho wa Bwana kwenye hili? Hauna. Kwa hiyo unajua automatically huwezi kuonga kwa sababu utakosa cha kuandika. Sawa? Umeelewa? Kama ni Roho wa Bwana yuko nyuma yake atakupa statement ya kuandika. Sawa? Na mtu mmoja akaniambia, na tena ukiandika tafuta rafiki yako. Sawa? Hii tutaisema. Inaitwa partnership. Ni roho. Kuna kanuni nyingi hapa. Kanuni za fedha nilizojifunza hizo kama 17 hivi. Kwa hiyo zinachanganya. Kuna roho ya partnership. Wanasema tafuta rafiki yako. Muonyeshe ile statement yako ya mapato na matumizi na umpe ruhusa akuoji. Hii 20,000 ya nini mtumishi? Mbona sielewi? Umuelezee imetumikaje. Na yeye na ukimaliza uchukue ya kwake. Sawa? Na tutafanya leo hapa hapa kwa idadi ambayo tupo. Tutapeana au mapartners. Alafu mwisho wa mwezi tunaanza tarehe 1 mwezi wa 6. Tarehe 30 mwezi wa 6 nyinyi hata kama ni online mtaambiana kiasi cha fedha kilichoingia na matumizi mliofanya. Hiyo ukishajua kwamba kuna mtu itabidi nikamuelezee kuna matumizi utafanya. Matumizi ya ovyo yote yatapotelea hewani. Sawa? Mungu yuko very serious kuliko unavyodhani kwenye matumizi ya hela zake. Ndio maana sio kila mtu anapewa hela za Mungu. Sawa? Talanta zile, yule mwenye moja hakukuwa, hata kama angeomba muujiza asingepewa 5. Uwezo wake ulionekana ni moja, na moja yenyewe alivyoshindwa alinyang'anywa. Kuonyesha namna gani Mungu yuko very serious na fedha zake. Mungu hata 100 ya mwisho utaitolea hesabu. Yaani Mungu akikupa hela, hata 100 ilitumikaje utaitolea hesabu. Ndio maana naambiaga watu ni hatari, unapata fedha imetoka kwa Mungu unaenda kuitumia matumizi ambayo hayana kichwa wala miguu. Utaijibia ilitumikaje. Sawa? Nilijiunga bando, bando ulifanyia nini? TikTok ulikuwa unaangalia nini? Sawa? Kwa fedha ya Mungu TikTok uliangalia vichekesho vya kazi gani vikusaidie nini? Ndio utakuja kugundua Mungu ni mkali kumbe kwenye fedha. Nyewe unajua Mungu ni wa rehema na upendo kwenye mambo ya dhambi, sawa? Ila kwenye hela Mungu ni mfanyabiashara. Very serious. Sijui unaelewa. Wewe uliza Mungu anawezaje kuwa na huu utajiri wote afu au collapse? Mabenki makubwa duniani kuna wakati yana collapse. Mshasikia? Makampuni makubwa yanafilisika. Mshasikia Mungu amefilisika, ameshindwa kusustain watu wake. Kwa nini? Ni mkali kwenye issue ya fedha, ana matumizi yake na yuko makini nayo. Mifano michache ambayo mimi nimeiona humu nikaipick itakao kuongezea ufahamu kwenye hili eneo la kutunza kumbukumbu ni kwa Yesu mwenyewe kwenye huduma yake alikuwa na mtunza fedha. Mnajua kwamba Yesu hakuwa na mwenyekiti wa maombi? Au mnyie mnamjua mniambie. Yesu hakuwa na mwenyekiti wa injili? Au mnyie mnaye? Yesu hakuwa na mwenyekiti msaidizi? Mshasikia mwenyekiti msaidizi kwenye huduma ya Yesu? Katibu mkuu? Ila ndio maana naambia watu kwenye hela, hebu kuweni serious, kwa sababu Hii ndo mtu, yani ndo cheo pekee ambayo Yesu alirecognize kwamba in this area we need someone kuangalia fedha zetu. Sijui unaelewa? Kwa wewe unatakiwa uwe mhasibu wa maisha yako. Wewe uhitaji kuwa na mwenyekiti, mwenyekiti ni wewe. Uhitaji katibu, sawa, wa maisha yako. Ila unahitaji mtunza fedha wa maisha yako. Kwa kuwa mtunza fedha wa maisha yako. Sawa? Jitunzie fedha, fanya auditing. Auditing naijua. Auditing ni ndio huo sasa unakagua matumizi ya fedha zilizoingia zilizotoka, kuona kama kuna hela ilipotea au ilitumika vibaya. Jifanyie auditing mwenyewe. Yesu pia alikuwa anafanya auditing. Sawa. Sijui mnajua. Mimi nilisoma andiko moja. Ile andiko, mnalikumbuka ile andiko ambalo Yesu aliingia kwenye nyumba fulani wakampaka Mariamu ya gharama sana. Yuda akatoa kauli pale. Mnakumbuka kauli ya Yuda? Hii ingeuzwa maskini sio kama afanyaje? Mnaikumbuka ile? Hapo sasa maskini mnao siku zote. Ndio hapo sasa wewe nimesaidia maskini. Maskini hawataisha. Sawa. Wapo milele yote, watadumu, uliwakuta utawaacha. Ni pai lazima wawepo ili Yesu ahubiri habari njema. Sawa. Lazima wawepo, au Yesu ni factor ya msingi kwake. Huwezi ukawamaliza. Kwa Yesu anaambia maskini mnao siku zote, ila mimi hampo nami siku zote. Maana mimi ni wa muhimu. Sasa andiko pale lina comment inasema Yuda alisema vile sio kwa sababu ya hela, ila ni kwa sababu alikuwa ni mwizi. Sijui, hebu tulitafute hilo andiko. Unalijua lilipo? Can we search that? Tukilipata ile andiko litakuwa bora sana. Kuna neno pale lilitumiwa na Yesu, neno zuri sana kwenye mambo ya fedha.
Yohana 12.
Naam.
Yohana 12.
Mathayo 26:7.
Yohana 10.
Kuna Mathayo 26:7 na Yohana.
Mathayo 26:7. Imesemaje hiyo statement? Hebu mmoja isome.
Mwanamke mwenye.
Sitaki waanzie mbali, nataka tu Yesu ile comment iliyotolewa pale kwamba Yuda alisema vile kwa nini?
Yohana 12:6 inasema, naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Inasemaje? Si kwa kuwahurumia maskini ila ni mwizi. Kwa kwenye huduma ya Yesu kulikuwa kuna fault iligundulika. Pesa zilikuwa zinapotea. Na Yesu alisha trace akajua kwamba kuna mwizi. Maana alikuwa anafanya audit, alikuwa makini. Sawa. Yesu yani vitu vingine hakuvizingatia, ila mfuko wa fedha walikuwa makini nao na walijua kwamba kuna mwizi. Yaani jamaa alishajulikana tabia yake kwamba huyu ameongea hivyo sababu ni mwizi. Kwa nini? Kuna hela zinapotea, wanajua wewe una hela yako inapoteaje bila kujua. Eti nilikuwa na 20,000 sijui hata imeishije ishije. Yaani hiyo ni kauli ambayo mtu akiongea mpige konzi kwanza. Unajua huyu ndio wale maskini ambao tukao kuhubiriwa habari njema. Eti yani sijui imeendaendaje tu leo sina hata 100. Kweli? Yaani upo serious, hauna hata 100. Inawezekanaje? Sijui umeelewa? Maana yake pesa inatakiwa kufuatiliwa. Yohana 6:11 hapa ndo napapendaga sana. Yaani katika maeneo yananiburudisha kwenye Biblia kuna kauli ambayo Yesu aliitoa hapa. Je, tuifungue ione. Yohana 6:11. Sikia 12. Yesu anasema hivi: nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee. Biblia kalini andiko chochote. Umeelewa hiyo? Wewe si ukila makombo na umeshiba hata vyombo unaacha hapo, si ndio? Ila Yesu when it comes muujiza umefanyika. Sio kwamba Yesu alitafuta mwenyewe hiyo mikate, si ndio? Hata hakutumia jasho, ni mikate ya Baba. Ila kwa sababu ni mikate ya Bwana Mungu, anawaambia kusanyeni kisipotee chochote. Sawa? Hivi mnaelewa? Wake hata 100, hata shilingi 20 isipotee. Umeelewa hiyo? Fedha inataka watu wa hivyo sasa. Jamaa mbaili, yani hadi nia yake mgumu, hao ndio wanashikaga hela, hao ndio wanakuwa wanafanikiwa. So principle inasema kisipotee chochote. Sawa, eh? Kisipotee chochote.
Anasema wakavikusanya wakajaza vikapu 12. Just imagine, wakakusanya vikapu hizo, wanaambia vihesabuni. Kisipotee kikapu hata hiki. Maana Yuda ashindwi kuja usiku akapita na kikapu kimoja. Count them. Sawa. Vingapi vipo? 12. Mmeona wote, Filipo umeona 10 na ngapi? Maana Filipo hapa ndo alikuwa anasema mambo ya ugavi. Nimekuja kugundua Filipo ndo anaulizwa wapeni watu mikate. Filipo ndo msimamizi wa mambo ya ugavi kwenye huduma ya Yesu. Kwa hiyo Filipo vingapi? 12. Anasema vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Hapo ikaishia. Mimi nina uhakika kesho yake walikula vile vikapu. Trust me, hawakutupa. Biblia ingesema kwamba watupe, asingewaambia kusanyeni kisibaki chochote. Havikutupwa, maana yake kesho yake vilitumika. Jinsi Yesu alivyo serious na mambo ya fedha. Sawa eh? Ndio maana hata kula chakula, kupika, yani wewe unajua ulaji wako ni huu. Ukapika zaidi, kikabaki ukamwaga, wewe ni maskini, unatakiwa uhubiriwe habari njema hizi za ufalme hizi, kwamba kusanyeni kisibaki chochote. Hakikisha unapokula unakula sawa, yani usipoteze. Sawa eh? Kumwaga chakula, kutupa chakula, of course ndio njia ya kuwalisha kunguru, si ndio? Lakini sio lazima uwalishe wewe, wana baba yao, baba yao watajua, si ndio? Wewe kuwa makini na fedha, ifuatilie, sawa? Ni moja ya mambo ya umakini sana ambayo unatakiwa kuyajua, kwamba watu walikuwa wanafanya hesabu. Anawaambia hesabuni vikapu, kusanyeni. Tunaelewana? Sasa haya mawili, maana nasema tuseme la mwisho ili mtoke hiki kipande. Kuna haya mawili. Moja ni kwa habari ya maandiko, na hili tena ngoja tu nifungue kabisa hapa. Kuna sheria moja hapa ya fedha ambayo very important, ambayo kiukweli hii huwa haiangalii sura, tunasema, ambao hapa nimesema ufahamu unatakiwa kuwa nao ni kwamba pesa inakaa kwa watu wagumu au watu wakali. Biblia imespecify hilo neno kwa maandiko kabisa, very serious. Kwa hiyo kama tunataka tuwe na hizo fedha za ufalme huko mbele, tuwe na hela zetu, we need to change our hearts. Mioyo yetu tuibadilishe, sawa? Fahamu zetu tuhamie kuwa watu wagumu. Tusome hii comment ambayo huyu bwana anamwambia yule bwana wa talanta moja. Shaisomaga ile comment yake ile anayomtaja nayo yule bosi. Alafu unajua yule bosi hapo ni Mungu yani. Kwenye mfano yule bosi ni Mungu yani. Kwa Mungu ndo sifa zake zile pale. Sijui mnaelewa? Anamwambia najua ya kuwa wewe ni mtu gani? Mgumu. Naelewa hiyo eh? Yaani unatakiwa ujue huu mfano basically anayezungumza huyu bwana mwenye talanta ni Mungu mwenyewe. Sawa eh? Ehe. Kwa huyu mtumwa, ngoja nifungue nisome hapa kwenye Biblia ili tuichukue vizuri kabisa kama ilivyo. Kwa mstari wa ngapi?
24.
Mstari wa 24, 25, 24. Nasema akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe hu mtu mgumu. Umeona eh? Wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Nini maana yake? Huyo ndo Mungu yani. Ni mtu mgumu, sawa, kwenye hela. Anategemea avune ambapo hata hajapanda. Sasa imagine akipanda. Yaani hajapanda, anategemea avune, amepanda sasa amekupa hela. Wewe umelia nini? Ice cream, ndio? Unaelewa? Lakini bora yule jamaa aliitunza. Hivi unaelewa? Yaani alikasirikiwa, lakini aliitunza at least ile moja. Wewe ile moja uliyopewa hujaitunza hata kuitunza. Ulitakiwa uizungushe, hujaizungusha. Basi angalau ungeitunza uwe kama huyu bwana wa talanta moja. Na yenyewe umeshindwa, umeitumia ovyo. Hivi unafikiri huyu bwana mgumu anayevuna asipopanda atakufanya nini? Ndio pale sasa unasema maisha yangu magumu, nimeomba sana Mungu nikumbuke, nifungulie milango, miaka mingi, huu mwaka wangu Mungu, mwaka wako. Sawa, wewe si unaumiliki haya 25 chukua. Mungu anakupa, Mungu ana miaka mingi. Anategemea pengine anaweza akakata hata mwaka 3000. Alikuwepo kwanza, si ndio? Unajua kabla ya before Christ miaka inahesabiwa. Kwa hiyo kukupa tu mwaka wa 472 Alex, chukua. Sio wako, chukua. Sawa. Ila when it comes to money ni mgumu.
Anataka akusanye, atawanye mahali ambapo hata hajakusanya. Fikiria sasa amekusanya, inakuwaje? Naelewa? Hiyo ndo mindset ya fedha ya Mungu. Ndio maana unapokuwa na hela mfukoni, unatakiwa uelewe, yani hiyo 5,000 iliyoko humo mfukoni, Mungu anaitolea macho hatari. Angalia. Nenda na wapi kijana? Where are you going? Mbona kama unaenda kwa kibanda cha chips? Where? Where? Unaweza kupika wewe? Wewe unaweza kupika. Chips za nini? Sijui unaelewa? Unaelewa? Ndio hapo naambia ndo nidhamu za kifedha za kumuelewa huyu bwana ni mkali. Una uwezo wa kupika, pika, okoa gharama. Sawa eh? Kuna chakula unachoweza kula ukashiba vizuri cha gharama ndogo, kula cha gharama ndogo. Hiyo inaobaki peleka kwenye ufalme. Mungu anaiangalia hiyo hela. Wewe ndio uelewi, unadhani hela yako ni hela ya Mungu, na Mungu ameitolea macho. Na nikwambie ukweli, akiona uaminifu wako kwenye hela ndogo atakupa kubwa. Biblia inasema mtu mwaminifu kwenye mambo madogo anaweka kwenye mambo. Kwa hiyo Mungu hajakupa hizo 10,000 10,000, zishapotea potea, hazieleweki. Sio, umeelewa? Hazieleweki. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao maombi mengi, ufahamu mkubwa wa mambo mengi, ila kwenye elimu ya fedha nilikuwa zero. Kwa hiyo niliamua kujinizamisha kuingia kwenye shule. Moja ya jambo nilikuja kujigundua mimi, nilikuwa sikumbuki watu ninaowadai. Na tabia mtu amenikopa hela nampa afu nasahau. Siku hadi ananicheki na hadi nishasahau, kumbe una hela yangu. Nikaambiwa ni tabia ya kimaskini ya umaskini mkubwa. Mimi nilikuwa najiona kwamba unakuwa bosi, unakuwa na hela nyingine ziko huko nje, hujui. Nikaambiwa Bakhresa hata akukopeshe ice cream inaandikwa. Na wakifanya auditing unaona 500 haipo, mfanyakazi atailipa. Na asipoilipa atafukuzwa. Naelewa hiyo? Si unajua hiyo? Shai kusikia story moja ilinishtua na mimi. Huyu Shabiby huyu mwenye mabasi, unajua? Nasemekana kwamba kuna dereva wake alikuwa anaendesha basi lake akiwa Gairo. Shabiby anakaa Gairo. Ameendesha lile gari, sijui ilifanya ile gari kama uzembe, gari likataka kuanguka. Umeona? Kwa akaambiwa kwamba dereva fanya ameendesha gari anataka kuanguka. Unaambiwa alipata hasira, akaingia ndani ya gari yake V8 ya kwake, akaendesha, akaenda akali overtake lile basi lake, akakaa mbele, akapunguza mwendo ili basi lisimame. Unaelewa? Basi lilivyosimama, unaambiwa akafika pale, fungua mlango wa dereva, akamshusha kwa hasira, akamtoa. Akachukua dereva mwingine akamwambia, wewe peleka abiria Dar es Salaam, wewe twende ofisini. Si unaelewa hiyo? Basi tu alitaka tu kuliangusha, milioni 200 zake zilitaka kuangusha. Akapanda gari yake. Muwai huyo mtu. Ana mabasi mangapi yule jamaa? Unajua mabasi yanaosha bibi mengi, mengi sana. Ila basi hili kuna mwamba anafanya mchezo na hela yake. Alimvamia. Sawa. Kali. Ukali. Umeelewa? Hela ndo zinashikwa nao watu wagumu. Sio, umeelewa? Naambia watu Mungu anaiangalia hiyo 2,000 ulionayo, anaitazama. Anaitazama sana. Na unajua shida ya Mungu, mimi eneo moja ambalo Mungu alinishinda. Inawezekana ukaipeleka kwenye ufalme, ila ikienda kwenye channel ambayo pia sio sahihi, bado una shida na hela yako. Ndio maana unapotoa unatakiwa uwe na akili timamu kwenye utoaji wako. Sio unatoa toa tu. Kwa sababu inaweza ikawa imetumika kwa ufalme lakini sio matumizi yake. Umeelewa? Maana yake sio sehemu kusudiwa iliyotakiwa. Mfano mzuri, wewe sasa hivi unipe fedha, uniambie ndugu yangu nenda mjini kanunulie kiatu, kesho na harusi ya rafiki yangu, viatu vyangu vyote vimeisha. Mimi nikafika mjini nikasema amenipa 30,000. Nikapita labda pale square, nikakutana na jamaa na suti kali ya 300,000. Dogo leta 30,000. Nikasema suti ya 300,000 30,000, ngoja ninunue suti nimpelekee jamaa yangu atafurahi. Nikaja, unategemea uende kwenye sherehe na kuja na suti, utanifurahia? Umeelewa? Kwa hata hela iliyopaswa kwenda kwa yatima ikaenda kwenye injili, itakulamba. Si unaelewa? Hela ya injili ikaenda kwenye sifa, unalo. Hela ya injili ukampa mtu akakuahidi nitakurudishia, kwa asirudishi, wewe na huyo mtu mna kesi ya kujibu. Ndio Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi nakujua wewe jamaa ni mtu mbaya. Sijui unaelewa. 25 napenda ile andiko anasema basi nikaogopa. Waoga hawashikagi mali kabisa kwenye ufalme. Sawa. Waoga hawashiki mali. Nikaenda nikaificha talanta yako. Si una viela vyako, unataka kuwekeza, unaogopa. What if nikipanda matikiti ya sipoli? What if nikiagiza mzigo China nikadhulumiwa? What if Ukiagiza leo ukidhulumiwa, kesho ushapata akili. Sawa? Na hao waliodhulumu hela ya Mungu, we maombi yako yanakuwa marahisi. Yesu nakushukuru ulinipa hela. Nilikuwa kwenye mkakati wa kuizungusha. Sijui imeendaje, mimi sijui, ile ni hela yako. Mimi hapo Mungu sikuingilii, unamchonganisha, yani unamuelekeza Mungu cha kufanya kama umuelekezi, sawa? Mimi sikuingilii Mungu, wewe unajua mwenyewe ni hela yako. Kwa hao walioenda na hela ya Mungu wataelewa. Ila wewe Mungu atakupa hela nyingine kwa sababu ana uhakika. Sawa, eh? Ulikuwa kwenye harakati ya kuizungusha. Sawa, eh? Uoga hautashika mali. Na mpo hapa watu mna maidia kinoma, si ndio? Yaani hapa nikipata tu hela fulani, nikipata hela fulani, hiyo 5,000 umeifanyia nini? Hiyo 10,000 umeifanyia nini? Hiyo 100,000 umeifanyia nini? Sijui umeelewa. Mtu amekalia tu yuko nyumbani anakwambia mimi sijapata ajira bado, sijapata ajira. Sawa, hujapata ajira, lakini we una hiyo 10,000 umeifanyia kitu gani? Umekaa nayo, unaifanyia nini sasa? Inazaa? Haizai. Sijui umeelewa. Maana yake hutakiwi kuwa muoga. Ipeleke kwenye mzunguko huko huko, zitakutana huko mbele ya safari. Kipata hasara umepata akili, sawa? Na bado sio hasara kwa sababu sio hela yako. Wewe inakuuma nini yako? Ni hela ya Mungu. Eti mtu kakukaba, kakuibia hela. Wewe unalalamika. Nini? Ulidhani yako ni ya Mungu. Amemwibia Mungu hela. Kwa hapo unamshukuru Mungu, na Mungu anakushukuru. Kwa hili lililotokea. Mimi nilikuwa njiani, mtoto wako mwaminifu, kuifanyia kazi pesa ambayo umenipa. Ila kuna mtoto mwingine ametokea, ameichukua baba, umeona mwenyewe. Kwenye hilo baba sikuingilii. Mimi hilo baba hapana. Mimi tuna siwazi hata watajuana na Mungu, sawa? Ila wewe ulikuwa njiani kuizungusha. Bwana wa talanta atakusifu. Wale watu waliozalisha 5 wangezalisha wakapata hasara, bado wangewasifu kwamba walijaribu biashara, sawa? Haikuwaka, lakini walijaribu. Ndio maana yule jamaa songeka hata kwa watu wa riba basi. Maana ungefanya nao chochote tu hiyo hela. Sawa eh? Mimi nishai kutunzaga hela nikasema ikifika 500,000 nafanya biashara. Ikafika 300,000 likatokea sijui matumizi gani nikaifanyia mambo yangu. Sijui umeona. Nikagundua ile ya kwanza Mungu alitaka kunipima nayo. Kwa the fact kwamba sikuingiza kwenye matumizi, Mungu aliona aichukue ipeleke kwa watu wengi wanaojua kuizungusha. Sawa. Na akipata hata Muislamu anajua kuizungusha, Mungu anampa. Ndio maana kuna Waislamu wanabarikiwa na Mungu. Shetani hajawahi kumbariki mtu. Shetani ana gift ya kukupa wewe. Sawa. Hana. Ila kwa sababu tu jamaa ameonekana anaweza akawa muhimili wa kuizungusha hela, ataizungusha na atatoa ajira, utaenda kuajiriwa naye. Na wewe ni mwana wa Mungu kabisa, mlisi pamoja na Kristo, sio? Unamiliki naye. Hata ufunuo mmoja anatoa Pastor Chris, very powerful. Anasema Yesu hana kitu cha kukupa wewe. Yaani eti Yesu naomba, Yesu hana cha kukupa kwa sababu yani vyote ni vya kwako, wewe ni mlisi pamoja naye. Kwa hiyo vya Yesu ni vyako, yaani wewe na Yesu nyie ni mapati na wote mnamiliki. Sawa, yeye ni kaka mkubwa tu anasimamia, ila sio akupe, akupi, ni vya kwako. Naelewa hiyo revelation hiyo. Anakwambia kwa hiyo punguza maombi, Yesu nipe, onyesha uwezo ulio nao ili fedha ikae kwako. Ndugu wengine, brothers in Christ, wa kuamini na hiyo fedha kwamba kwa hii fedha yetu ya ufalme kwa Bwana huyu iko salama, itazunguka. Wakikosa mtu ataenda kutafuta mtu nje aje aizungushe. Wewe utabaki hapo hapo, mbinguni utaingia. Ila sharti ufikie kwenye kifua kwanza cha Abraham. Unajua kile kifua kazi yake nini? Kuwapoza machungu, mateso na nini. Watu ambao walifika kule maskini bado. Yesu amekuja amehubiri habari njema, ila wenyewe wameng'ang'ania umaskini. Kwa hiyo yuko Abraham atafanya hiyo kazi. Sawa. Kwa hiyo unaiona hiyo ya mwisho ambayo natamani tuione ni partnership. Mimi nasemaga kwamba huyu bwana alisafiri kwenda nchi ya mbali, lakini hela yake iliendelea kuzunguka na ikafanya vitu. Sawa eh? Kuna msemo wa Kiingereza wanasema one is a very small number for doing a great thing. Moja, mtu mmoja ni mdogo sana kufanya jambo kubwa kwenye ufalme. Sawa eh? Kwa hiyo kwa namna yoyote mtu mmoja hamtoshi Mungu kufanya. Lazima kuwe na partnership. Ndio pale naambia watu, una idea, shirikishe mtu mwingine mfanye. Sawa eh? Shirikiana na mtu fulani Fanyeni pamoja. Partnership ni nzuri. Maandiko yametupa maeneo mengi ambayo Biblia inatufundisha kwa habari ya partnership. Sijui umeelewa hiyo. Mengi, yani mimi nimeona mengi maana nasema kumbe haya yote yanafundisha tu kuhusu partnership. Biblia inasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Sema mkiwa wawili mnapata ijara njema. Ijara njema ni kama matokeo mema. Sawa eh? Mna faida njema kwa kuwa hao wawili. Maana yake hiyo pia ina influence nini? Partnership. Kwa hiyo tunamwona yule bwana alishirikiana na wale watu watatu kufanya kazi. Wewe usiwe na idea za kivyako vyako, za kipeke yako peke yako tu, sawa? Wewe una uoga, si ndio? Huyu naye ana uoga. Pengine mkiungana mnapata ijara njema, uoga na uoga mnajitia nguvu. Wale wakoma unafikiri mmoja angeenda? Yaani mmoja angetoka aende kwenye kambi ya Washami na kishindo chake mmoja ufikiri ingekuwa magari ya farasi. Walitiana nguvu, twendeni, twendeni, twende, twende hao. Pengine hata walipokuwa wanaenda kuna ambao walikuwa wanamsukuma, nenda wewe, mwingine anakaa nyuma, si ndio? Ila mle mle kwenye ule mchezo wanasogea. Mungu anaona hiyo. Wanaenda pamoja, hao ni wakoma lakini wanaenda. Mungu akasikizisha nini? Kishindo. Ushindi ukitokea. Kwa wewe unajijua ni mbovu, tafuta mtu. Fanyeni jambo dogo tu, sawa? Shirikianeni hata biashara ya karanga za mayai. Inahitaji mtaji wa shilingi ngapi bwana? Nadhani kama 30,000 inatosha. Eti kuna mtu ashafanya hiyo biashara karanga za mayai? Shafanya 30,000 inatosha, si ndio? Hiyo wewe 30,000 unayo, unaogopa. Basi tafuta mwingine, mjitie nguvu. Mkiwa wawili mnatiana nguvu, sawa? Mnaenda, mnawajibishana, mnaulizana, vipi zile karanga pale dukani zimetoka? Ah, sijapita. Pita au uangalie basi tujue kama zimetoka au vipi. Mnatiana nguvu. Ni principle ya msingi, na watu wengi waoga kwenye mambo ya hela nimewaambiaga hii inawaka. Mimi nimeiona. Tafuta wenzako wawili watatu, sukumaneni. Kile ambacho wewe unakosa huyu anacho. Pale ambapo wewe unakosaga ujasiri mwenzako ndo anao sasa. Mnatiana nguvu, mnasogea. Wale wakoma ndo walisogezana hivyo mpaka wakafika kwenye kambi. Angekuwa mkoma mmoja asingeenda, na hata angeenda kishindo chake kisingetosha. Umeelewa? Wale walikuwa ni watu wa mashirikiano. Kwanza mimi nawapenda. Sehemu moja wanasema jambo hili tunalofanya sio jema. Yaani wameshapata chakula chote. Alafu wanasema hili jambo tunalofanya sio jema. Twendeni tukawape watu taarifa. Nikawaza watu wazima wenye afya zao wangeona chakula wangeenda kuwapa taarifa wakoma. Wapi? Hamna ambaye angeenda, walikuwa wametengwa, si ndio? Ila jamaa wanasema a, hili jambo sio zuri, tukawape taarifa wenzetu. Tukawaambie wokovu mkuu umeingia Israeli. Watu wa mashirikiano hao, sawa eh? Watu ambao wanavutana wanaenda pamoja. Mungu anaipenda sana hiyo. Tianeni nguvu. Hiyo hiyo hapo hapo. Kuna mwingine hapa hajawahi kujaribu biashara yoyote. Anachowaza ni ajira tu na ajiriwe. Kama upo kwenye hao watu, tafuta mtu ambaye amewahi kufanya biashara. Tianeni nguvu, shikaneni, nendeni pamoja. Kuna kitu mtakijenga. Tunaelewana? Tamani niishie hapa, afu ile somo la pili tutasoma dakika 30 tu maana muda umeenda. Moja kati ya mambo ambayo natamani tutaomba dakika 5 afu tuende kwenye somo la pili, muda umetuishia. Tutaomba dakika 5. Lakini dakika 5 hizi nataka ufahamu wa kuomba kwako iwe ni kuharibu hizo ngome. Biblia inasema tunafanya vita dhidi ya ulimwengu wa roho. Kuna akili mbaya iko hapa. Ndio hiyo inayofanya umeshikiliwa. Sawa eh? Kwa hiyo vita vyako vinatakiwa kuwa juu ya hiyo, sio juu ya damu na nyama, sawa eh? Juu ya hizo fikra, hayo mawazo yanayokutazamisha tofauti, sawa eh? Maana Yesu ameleta habari njema, na hii na wengi wanataka kujua habari njema ni gospel, sijui habari njema ni injili, ni neno la Mungu. Kwa hiyo hii ndio habari njema imekuja. Sasa ndani yako utakutana na hicho kitu, bado kuna ufahamu utashindana na hii hata hii elimu iliyokuja. Sasa natakiwa uvunje ule ufahamu ili uruhusu ufahamu wa Mungu kwenye maisha yako mpya kuhusu fedha. Mimi binafsi natamani yani miezi miwili ijayo tuanze kuona changes, sawa eh? Yani ukweli ni kwamba tukienda tukafanyia kazi, mimi nitamani niwafundishe kwa sababu tukienda tukafanyia kazi hatutakutana hapa. Sawa eh? Kuna siku tutakutana kujifunza hivi, tunakaa hotelini tunakula vyakula vya gharama. Mungu ametufanikisha. Natamani iwe hivyo. Kwa hiyo tunaendaje tukafanyie kazi haya, sawa? Na upate mtu, sawa? Huyo partner wako huyo muwe mnafanyiana auditing, mnaulizana matumizi. Lakini sio hilo tu, kitoka hapo muwe ni watu ambao mnaweza mkashirikishana fursa. Sehemu nyingine wekezeni pamoja.
Weka 10,000, aweke 10,000, kumbushaneni. Sawa? Gawaneni share. Nyie mmeshai kuona kampuni gani duniani inamilikiwa na mtu mmoja? Ipi? Ni Coca-Cola. Ina watu hivi wamiliki. Sio, unaelewa? Vodacom hii, Vodacom ina watu kibao. Mabenki unayojua wewe, ma CRDB yana watu hivi. Sasa wewe ni biashara gani unadhani unaweza kaendesha peke yako? Sijui umeona? Huwezi. Jitie nguvu. Pata mtu akutie nguvu. Kuna vitu unaweza usifanye peke yako, ila ukiwa na huyo mtu mkavifanya. Sawa. Mtu mmoja anasema alipata idea ya kutembeza maziwa, lakini akawa anaona aibu, yani kwamba natembezaje maziwa, yani sasa nagonga kabisa nyumba ya watu. Unaelewa? Akapataga mwingine, huyo ameanzaga zamani, yeye anafanya biashara ya karanga hizi, nyumba kwa nyumba, akajiunga naye. Kwa hiyo akigonga pale, nie nini vipi? Tuna karanga hapa, tuna maziwa. Unaelewa? Hii akajikuta anasema siku ya siku yule mtu akapata, yani walikuwa wote wamemaliza chuo. Jamaa akapata ajira, akapotea, yeye amebaki. Afanye nini? Kaujasiri kale akakajenga. Pita kwenye zile nyumba. Kwanza akawa anapigiwa hadi simu, mbona uleti maziwa? Ujasiri ukakua, sawa. Kaendelea kufanya hivyo hivyo, anajitafuta. Mwisho wa siku akafungua kakisehemu chake, kakuuza maziwa. Toka asubuhi aenda huko baya, anachukua maziwa analeta, anaweka pale. Mungu ameendelea kumkuza na kumuongeza. Ila ujasiri wake uliletwa na mtu. Sawa. Elia alipochoka, mnajua alipewa nani? Tunajua Elia kuna muda alichemka, eh? Na kwa sababu alikuwa jeshi la mtu mmoja. Wewe mtu mmoja unaua watu 450. Sawa, wewe kamanda. Baada ya hapo nini kilitokea? Hoi. Mungu anaambia wewe kamtafute Elisha, mfanye awe nabii mahali pako. Yeye una nani mfanye? Anaambia atakayeokoka kwa mkono wa huyu atauawa. Si mnaona ile? Kwamba mkiwa watatu kwenye hiyo biashara, mahali ambapo wewe utafeli, huyu atakufanikisha. Pale ambapo utashindwa kuwa wakili mzuri ili Mungu akupe hela, kuna mwenzako mmoja atakuwa. Kwa neema ya Mungu haitaondoka kwenu. Kwa twende tukaombe. Dakika 5 tu, simama tuombe. Alafu tukimaliza tutarudi kuangalia kanuni za fedha mbili tu. Tutakuwa tumemaliza. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa milele, Jehova Mungu mwenye fadhili nyingi. Tumejua wazi ya kwamba maarifa ni kitu kinachopingwa sana, lakini pia ufahamu ni jambo ambalo linazuiliwa sana kutufikia. Kuna mambo mengi ambayo hatuyajui, ndio maana maisha yetu yako hivi. Uwezo wetu umekuwa mdogo na namna zetu za kuwaza zimetuzuia, zimetulimiti, hata hatuwezi kuona mbele, kuendelea kushinda wala kuvuka kwenye jambo lolote. Takatifu Mungu wa milele, tumekataa kuwa maskini, tumekataa kubaki mahali tulipo, tunakataa kuwa watu wa vile vile, tunagoma Mwokozi kuwa watu wa aina ile ya kwanza, na tunataka hatua mpya. Tunatamani kuwa mawakili wazuri wa fedha zako, mawakili bora wa hela yako, mawakili ambao Bwana utawaamini kwa kazi, utakaowatazama na kuwatumia vizuri kwenye viwango vingine. Mwokozi Jehova, adui yetu mkubwa ni ufahamu tulio nao. Adui anayetuzuia ni akili ambazo tunazo ndani yetu. Nasi Bwana tunafanya vita katika ulimwengu wa roho, tukishindana na mawazo, tukipigana na kila elimu iliyo kinyume na mapenzi yako, kila mawazo yaliyo kinyume na wewe tunapigana nayo kwa jina lako Mwokozi Yesu. Tunasimamisha ufahamu mpya, tunaruhusu maarifa mapya ambayo Bwana tumeyapata yaingie ndani yetu, yatusaidie, yatuvushe viwango, yatupeleke hatua nyingine, yatupeleke mahali bora, ili Bwana tukaendelee. Jehova tukasonge. Mungu wa milele, Mungu wa fadhili, Mungu wa rehema, Mfalme wa kweli, Bwana mwenye nguvu, Yesu Bwana, uisha akili zetu, uisha roho zetu tukakutukuze, uisha fahamu zetu Bwana tukatunze akiba, uisha fahamu zetu Mwokozi, tukawe makini na fedha tunaoipata, uisha fahamu zetu Bwana, ili tukawe makini na kila hela ambayo Bwana inaingia mikononi mwetu na kutoka. Uisha akiba zetu Bwana, uisha Bwana fahamu na maarifa tulio nayo, ili kufanya kwetu, kutenda kwetu na yote ambayo Bwana tunayahitaji yakapatikane kwako Mwokozi. Jehova Bwana, uisha maarifa yetu ya kifedha, uisha akili yetu ya fedha Bwana, tupe uwezo wa kusoma, uwezo wa kufuatilia Mambo yanahusu fedha Bwana, improve maisha yetu Mwokozi, improve Bwana umbali wetu Jehova, ongeza baraka zako zikatupe urahisi wa kufanya mambo, urahisi wa kutokeza vitu, urahisi wa kutokeza mema, urahisi wa kutokeza mazuri. Achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo neema juu ya kila moja moja Bwana. Haya ni maombi yetu Jehova. Tazama sisi ni vijana wadogo, tuna umbali mrefu wa kwenda, tunatamani kukutumikia na hatutamani pesa iwe kizuizi, hatutamani pesa itushike, ituzuie kwenye mwendo wetu, ituzuie kwenye umbali wa kwenda na wewe. Hatutaki pesa ituzuie kwenda mikoani, hatutamani pesa ituzuie kwenda nje ya nchi, hatutamani fedha ituzuie kuhubiri habari njema na kuwafikia watu. Mwokozi, imarisha Bwana vipato vyetu, uisha Bwana, uisha akili zetu, jaza uwezo mpya, jaza akili mpya, jaza uwezo mpya, jaza akili mpya. Tuwezeshe Bwana, tuongeze Mwokozi, tuongeze kwenye fedha, tuongeze Bwana kwenye kipato, tuwezeshe kutunza kumbukumbu, tuwezeshe kurekodi matumizi yetu, tuwezeshe kutumia kwa busara matumizi yasiyo na maana Bwana, tuwezeshe tusiyatumie matumizi yasiyo sawasawa, tusiyafanye Bwana, bali tukafanya yote kwa utukufu wako, yote kwa maelekezo yako, yote kwa vile utakavyo, yote kwa vile upendavyo. Yehova, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mwokozi. Mfalme Mungu wa milele Bwana, asante kwa ajili ya sauti hizi. Asante Bwana kwa ajili ya haya ambayo tumeyasema, haya ambayo tumeyanena mbele zako. Mfalme, tunajua kwamba nguvu imefichwa kwenye maarifa. Hatuulizi Bwana zaidi ya maarifa haya ambayo umetupa, tunataka yakae na sisi, yadumu ndani yetu Bwana, ili tutakapokwenda kufanya na kutenda Bwana, tukafanye vizuri. Ni katika jina lako Mwokozi tunaomba, amen.
Amen.